Wa 29 na Mambo ya Nyakati ile sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 27. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 29 na Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 27. Habari hizi mbili zote zinamzungumzia mtu mmoja. Kwa hiyo utaona utakachosoma kwenye Samueli wa pili ndicho hicho ambacho utakuta kwenye Nyakati wa kwanza hiyo sura ya 17, bali kuna mambo tu machache ambayo yameongezewa ambayo hayapo kwenye hii Samueli wa pili kuhusiana na Daudi. Na maandiko yetu ambayo yatasupport andiko letu kuu, maandiko yetu haya makuu mawili ni Nyakati wa kwanza ile sura ya 22 mstari ule wa 5 mpaka wa 14, Nyakati wa pili sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 5, Wafalme wa kwanza sura ile ya 5 na Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mpaka sura ya 7 mstari wa 45 mpaka 46. Hii Matendo ya Mitume naye inamzungumzia huyu huyu Daudi ambaye tunakwenda kumsoma katika hizi sura mbili, lakini tutaitumia tu sura moja ya hii Samueli wa pili ile sura ya 7. Ni kwa habari za ujenzi wa hekalu la Mungu au habari za ujenzi wa nyumba ya Mungu. Na leo nitaongelea kuhusiana na baraka za ujenzi wa hekalu la kumwabudia Mungu. Baraka za ujenzi wa hekalu la kumwabudia Mungu. Tunaona Daudi yeye alipata tu wazo, lakini ni watu wengi tu ambao baadhi ya watu katika Biblia tunaona ambao Mungu aliweza kuwatumia kuweza kujenga nyumba yake. Tunamuona kuna Nehemia, kuna Ezra, kuna pia Hagai. Lakini leo tutakwenda kumzungumzia huyu Daudi. Daudi tunayemzungumzia hapa, huenda umesoma Biblia ukakutana na hili neno Daudi, labda Daudi wako wengi. Ni kama neno Maria, unaweza ukakuta karibu nchi nzima kuna Maria wako wengi. Sasa huyu Daudi wa hapa tutakayemzungumzia ni yule Daudi ambaye alimuua Goliati. Si wote tunamfahamu eh? Yule Daudi aliyemuua Goliati. Yule Daudi ambaye alikuwa mchunga kondoo kule kwa baba yake kule, alikuwa mchunga kondoo, akachunga huko, kachunga, baadaye Bwana akamuona, ndipo akamtuma sasa Samueli aende kumpaka mafuta. Ndio huyo ambaye tutamzungumzia. Yule Daudi ambaye yale mafuta yaliyopakwa yalikuwa yakimsumbua sana, akapata kashikashi nyingi na huyu Sauli ambaye alikuwa akimtafuta akitaka kumuua. Lakini tunaona kwa neema ya Mungu hata yeye alipata nafasi ya kuweza kumwangamiza Sauli, lakini hakuweza kufanya hivyo. Aliacha Bwana ndio aweze kufanya hivyo. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tutakuwa tunamzungumzia. Sawa sawa eh? Basi twende moja kwa moja kwenye ile Samueli wa pili sura ile ya 7. Samueli wa pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 29, lakini tutasoma kwa kurukaruka. Neno la Mungu linasema, tukianza ule mstari wa kwanza, ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathan nabii, angalia, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Akamwendea huyu nabii Nathan, anamwambia hebu angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, na hii nyumba ni nyumba ambayo alikuwa amejengewa na Mungu kupitia Hiram yule mfalme wa Tiro. Kwa hiyo ndio alikuja akamjengea nyumba. Amekaa akawaza, hivi mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri, lakini mbona Mungu wangu mahali anapokaa ni sehemu ya mapazia tu. Kwa wale wasomaji wa Biblia utaona ya kwamba lile sanduku la agano ni wapi ambapo lilikuwa linakaa. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wakitembea, wakifika mahali wanatua lile sanduku la agano, wanaliweka kwenye matenti, wanaliweka kwenye mapazia. Ndicho hicho ambacho anazungumzia kwamba mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri, lakini mbona Bwana wangu yeye anakaa kwenye mapazia? Mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri, lakini mbona nyumba ya Mungu bado haijaisha, lakini mimi nyumba yangu mbona imeisha? Taendelea hapo mstari wa 3. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yuko pamoja nawe. Lakini tukumbuke hapa Nathani alipo huyu David alipoenda kumwambia Nathan, yeye akachukua tu uamuzi wake, hakwenda kumuuliza Bwana. Akamwambia fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana aliona kitu alichokitamani ni kitu chema, maana mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Lakini mstari wa 4 inasema ya kwamba ikawa usiku huo huo.
Neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu. Maana yeye alisharuhusu Nathani kwamba fanya vile ambavyo moyo wako umependa. Lakini Mungu akamtokea usiku ule akamwambia, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Tutaruka tutakwenda mstari wa 8. Anasema basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nilikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanyia jina kuu. Hebu sikiliza hapa. Anasema nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Lakini anasema nami nita ni wakati ujao, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Huyu ni Daudi, aliwaza tu kwa habari ya kumjengea Bwana nyumba, lakini haya ni maneno ambayo anapewa Nathani aende kumwambia Daudi kutokana na lile wazo wake. Anasema nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Mstari wa 10, tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawata wakati ujao hawatawatesa tena kama hapo mwanzo. Mstari wa 11, nami kama ilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami sijui mnaiona hiyo, nami nitakustarehesha wakati ujao. Daudi aliwaza tu kwa habari ya kumjengea Bwana nyumba, lakini hapa anapewa majibu yake, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako. Huo ni wakati ujao. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba wakati ujao. Kawaza tu jambo jema, kawaza atakujengea nyumba. Anasema nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitauimarisha ufalme wake. Nitauimarisha huyo mzao wako, huyo nitakayemuinua, yeye ndio atakayenijengea nyumba, nitauimarisha ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakiimarisha milele. Mstari wa 14 anasema mimi nitakuwa baba yake, wakati ujao, naye atakuwa nani? Atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu hazitamuondoka, kama vile nilivyomuondolea Sauli niliyemuondoa mbele yako. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, vitathibitishwa. Nacho kiti chako cha enzi, nacho kiti chako kitaimarishwa milele. Anapewa majibu ya wakati ujao. Kawaza tu jambo jema. Jamani, sio vizuri kumwazia Bwana mambo mema? Ni vizuri. Anasema kitaimarishwa kiti chako, kitaimarishwa milele. Kwa maneno hayo yote, kwa maono hayo yote, ndivyo Nathani alivyosema kwa Daudi. Kwa hiyo alipopewa yale maono, akaenda akamwendea Daudi, akamweleza haya mambo yote ambayo Bwana amemwambia. Sasa mstari wa 18 na wa 19 ndipo ambapo sasa Daudi baada ya kupokea ule ujumbe anaingia naye kumshukuru Mungu. Anasema ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hadi hapa? Mimi ni nani? Mimi niliyekuwa mchunga kondoo, mimi ni nani Bwana wangu, na nyumba yangu ni nini? Mstari wa 19 anasema tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako. Mbona nimewaza tu haya mambo ni madogo Bwana, mbona wewe umenijengea nyumba, nimekaa nimestarehe, na umesema kwamba adui za, yani umenistarehesha, sioni adui zangu wakinisumbua. Mbona hili ni jambo dogo tu, tena hili ni jambo dogo machoni pako, Bwana Mungu wangu. Anasema hata umeleta habari za nyumba yangu mimi mtumishi wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye. Yaani kwa kuwaza tu Bwana wewe umeweza kuniambia mambo ambayo yatakuja kwa wakati ujao, na hayo kwa namna ya kibinadamu. Bwana Mungu wangu, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee ule mstari wa 25 na 26, ndipo ambapo sasa hapa anasisitizia kuhusiana na kile Bwana ambacho amemwambia. Anasema, basi sasa e Bwana Mungu, neno lile ulilolinena kuhusu mtumishi wako na kuhusu nyumba yangu uliimarishe milele. Kumbuka ni Bwana alianza kusema. Anasema neno hilo sasa uliimarishe milele, ukatende kama ulivyosema. Ina maana hili ni agano ambalo Mungu sasa anafanya na nani? Anafanya na huyu Daudi. Na Daudi anasema kwa kuwa ni wewe umesema, wewe ndio umelianzisha hilo, mimi niliwaza tu, lakini kwa sababu wewe ndio umesema, basi hilo ukapate kuliimarisha. Anasema tena jina lako na litukuzwe milele kwa kusema Bwana wa majeshi ndiye Mungu juu ya Israeli, na nyumba ya mtumishi wako Daudi itaimarika mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona huyu ni Daudi ambapo ilifika mahali anajiona ya kwamba amekaa kwenye ile nyumba, na ile nyumba alijengewa na huyo mfalme wa Tiro, Hiram. Ukisoma kwenye ile Samueli wa pili 5:11 utaona kwa habari hiyo ya kwamba sasa amekaa ameona, mimi nimekaa mahali pazuri, lakini mbona Mungu wangu lile sanduku la agano linakaa kwenye tenti? Ni sawa sawa na sisi ambavyo tunaweza tukakaa tukaanza kujiuliza, mbona mimi ninakaa kwenye nyumba hii nzuri, lakini mbona ujenzi hapo nje wa Bwana bado sijamaliza? Mbona ile ahadi yangu bado sijamaliza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Daudi anawaza jambo jema la kumjengea Bwana nyumba, na alivyowaza hili jambo jema la kumjengea Bwana nyumba, tunaona sasa Mungu akapendezwa na lile wazo lake. Kwa hiyo alikuwa na ufunuo mkubwa sana Daudi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona nini sasa baada ya kuwaza hilo jambo jema na kufanya ili wazo liwe Mungu aweze kulipenda? Ndipo ambapo tunaona sasa kuna mambo matatu. Jambo la kwanza tunaona ya kwamba kuanzia kwenye ule mstari wa 4 mpaka 17, Mungu ndipo ambapo anamtuma huyu nabii Nathani kwa Daudi ili aweze kumweleza kwa habari za ujenzi wa hiyo nyumba. Na jambo la pili tunaona ya kwamba baada ya Nathan sasa kufikisha ule ujumbe kwenye ule mstari wa 18 hadi 27, Daudi ndipo anapoingia mahali palipotulia, anamshukuru Mungu wake, anajitazama kwamba mimi ni nani na nyumba yangu ni nini? Yaani mbona nimewaza tu jambo dogo mpaka Mungu unanieleza mambo ambayo yako huko mbele, unanieleza mpaka mambo ya uzao wangu, mimi ni nani? Hakika wewe Mungu ni mkuu sana. Na ndipo jambo la tatu hapa sasa tunaona kwamba Mungu sasa anaweka agano na Daudi. Kumbuka kuna kipindi fulani hapa kwenye Bible study tulijifunza kwa habari ya agano. Tukasema kuna maagano ya aina mbalimbali. Tukaangalia agano moja, tukasema kuna agano kati ya Mungu na mwanadamu. Na pia tukaangalia kwamba kuna agano kati ya mwanadamu na Mungu. Na pia kuna agano kati ya binadamu na binadamu, au mwanadamu na mwanadamu. Haya maagano mawili ya mwisho haya, binadamu na Mungu na mwanadamu na mwanadamu, mara nyingi wala sio ya kuyaamini sana. Yaani usiamini sana kwa sababu si unajua sisi tukisheki tu kidogo huwa tunabadilika. Lakini agano la Mungu na mwanadamu ili ni agano la uhakika, maana ni Mungu mwenyewe atakutafuta tu, kama amekwambia atakutafuta tu. Ni kama alivyofanya kwa wana wa Israeli, walikuwa wanakengeuka, lakini kuna namna ambayo aliwatafuta kwa sababu alishaahidi ya kwamba atawapeleka wapi? Kwenye ile nchi iliyojaa maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale anaweka agano na Daudi, na Daudi anasema kwa sababu wewe ndio umeanzisha hili, basi nitaomba ukapate kulitimiza. Lakini tunaona pia pamoja na Daudi alipoambiwa kwamba si wewe ambaye utanijengea mimi nyumba, bali ni mwanao Suleimani, tunaona ya kwamba bado alikuwa amejipanga. Pamoja na kuzuiliwa, lakini tunaona kwamba bado Daudi aliweza kumwazia Bwana mambo mema. Aliandaa vifaa vya ujenzi, akaweka akiba kwa habari ya kumjengea Bwana. Na pia ina maana ni kama alikuwa sasa, kwa sababu Mungu alisema mwanae atajenga, ni kama akawa amemwandalia mtaji. Ukisoma kwenye ile Nyakati wa Pili sura ile ya 22 mstari ule wa 3 mpaka wa 14. Kwa hiyo alikuwa akimwandalia, anajua hata kama nitaondoka, lakini mwanangu bado ana kitu cha kuanzia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Daudi alimuona Mungu kwamba ni mtu wa kuheshimiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amekukataza, bado unahangaika tena, unatafuta hiki, unatafuta hiki, unatafuta hiki, na akawa na picha ya kumwambia mwanae kwamba anataka nyumba ya namna gani Mungu huyo.
Amenikataza mimi, lakini wewe utajenga. Lakini bado akawa anamwazia Mungu mambo mema. Ni wangapi saizi ambao tutaendelea hivyo? Au Bwana akisema wewe Bwana ujengee, ndio kwanza sasa tutasherehekea sasa, afadhali kaela kangu kamepona. We kamepona jamani, mwe maana nimekuwa na nani sana, mambo mengi. Tutashangilia. Lakini Daudi wala kushangilia. Na akamweleza kusoma kwenye ile Nyakati wa kwanza 17, akamweleza sababu ambayo ilifanya kwamba Bwana akatae asimjengee nyumba. Akamwambia amekuchagua wewe, mimi hajanichagua. Kwa hiyo alimwambia sababu zake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ukiendelea tena kwenye Nyakati ile 22:5-7, tunaona sasa Daudi anamkumbusha mtoto wake kile ambacho alikuwa nacho ndani ya moyo wake kwa habari ya kumjengea Bwana nyumba. Anasema ya kwamba nyumba ya Mungu iwe nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Huyu mtu ambaye amekataliwa kujenga, leo hii anamwambia mwanae kwamba aha, wewe ndiye Bwana amesema utajenga, lakini nyumba iwe nzuri mno, yenye sifa, itakomletea Bwana utukufu na fahari katika nchi zote. Baada ya kumwambia hayo maneno kwenye ule mstari wa 11 Nyakati hiyo wa kwanza 22, tunaona sasa Daudi anambariki mwanae, anamwambia Bwana awe pamoja nawe, ukafanikiwe na ukamjengee Bwana nyumba. Baada ya kumwambia hivyo, lakini hakuishia hapo. Mstari ule wa 13b akamwambia, kwa sababu unajua kitu anachotamani, nyumba iwe nzuri mno, yenye sifa, yenye fahari katika nchi zote. Afu akamwambia kwamba uwe hodari na moyo mkuu, usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliona ile picha ya nyumba ambayo anataka kuijenga ni nyumba ambayo itamletea sifa, ni nyumba ambayo itakuwa na fahari, ni nyumba ambayo watu wakiitazama wanasema hakika Mungu amefanya. Ninakubariki, Bwana awe pamoja nawe, lakini uwe hodari na moyo wenye ushujaa, maana hiki unachojenga hapa si cha kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtia moyo mchungaji wetu ya kwamba awe hodari na moyo mkuu, wala asiogope wala asifadhaike, kwa sababu ametambua thamani ya Mungu, kwamba Mungu anahitajika kujengewa nyumba nzuri yenye fahari ambayo nchi zote wa mataifa yote wakiangalia wanamtukuza Bwana. Si habari ambayo inaweza ikamfurahisha kila mmoja. Ina maana kuna changamoto nyingi ambazo utapitia, lakini hapa anamwambia kwamba uwe hodari na moyo mkuu. Hakuishia tu hapo kumencourage mtoto wake, lakini aliendelea pia akawaita na viongozi wote na watu wengine, akawaambia, ninaomba kwenye ule mstari wa 17 Nyakati wa kwanza 22 waweze kumsaidia huyu Suleiman. Nami leo nasema viongozi wote katika hili kanisa tukaze mwendo, tumsaidie mtumishi wa Bwana, lile Bwana ambalo ameweka ndani yake tumsaidie ili liweze kufika pale ambapo amepewa maono liweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wote ambao Bwana amekuleta mahali hapa, hajakuleta kwa bahati mbaya, amekuleta kwa kusudi maalum. Hebu tumtie moyo, hebu tufanye lile ambalo linatakiwa kuwa. Tunapokuwa kwenye vyumba vyetu vya siri, hebu tuwazie hili jengo kama ambavyo Daudi alikaa akawaza kwamba ninakaa kwenye nyumba nzuri, lakini Bwana wangu anapokaa, sipendezwi napo. Ninakaa kwenye nyumba nzuri, ninaishi mahali pazuri, lakini bado sijamaliza ahadi yangu, lakini bado nyumba ya Bwana haijaisha. Kwa hiyo ninatakiwa nifanye bidii, ninatakiwa nifanye kwa moyo wa kupenda. Ukidhamiria hivyo, Mungu atakutokea kama alivyomtokea Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuwapa sasa viongozi, amewapa hayo maagizo pamoja na watu wote, ndipo ambapo sasa tunaona imefika wakati wa Suleiman. Ukisoma kwenye ile Wafalme wa Kwanza sura ile ya 5, tunaona kwamba neno la Mungu linasema Solomon sasa anatuma Suleiman. Oh, nimesahau chini. Suleiman anatuma ujumbe kwa mfalme wa Tiro. Kumbuka huyu mfalme wa Tiro, Hiram, ndio yule ambaye Jenga nyumba ya babake, na ndio ilimfanya sasa Daudi akae awaze kusema ninakaa kwenye nyumba nzuri, lakini sanduku la Bwana linakaa kwenye mapazia. Ndipo ambapo anaandika sasa ujumbe kwa Tiro, kwa huyu mfalme Hiram kule Tiro, kwamba nitendee na mimi kama ulivyomtendea baba yangu Daudi ulipompelekea mierezi ya kujengea ikulu. Tazama, karibu nianze kujenga nyumba ya kumwabudia Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, nami nifanyie kama ulivyomfanyia baba, maana wakati umefika, nataka kumjengea Bwana nyumba. Lakini hakuishia hapo, naye akawa anamwazia Bwana mema. Akaendelea akasema, nyumba ninayokusudia kujenga itakuwa nyumba kubwa sana.
Amen.
Nyumba anayokusudia kujenga Suleimani itakuwa nyumba kubwa sana. Lakini na sababu akaitoa, akasema, kwani Mungu wetu ni mkuu zaidi ya miungu yote. Yaani hiki tu ndicho ambacho kinampelekea yeye kujenga nyumba kubwa sana ambayo itampa fahari Mungu, kwa sababu Mungu huyu tunayemtumikia ni Mungu mkuu zaidi ya miungu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na haya ndiyo maono ambayo anayo mchungaji wetu kiongozi, kwamba hii nyumba tunayoijenga Bwana ni nyumba kubwa.
Amen.
Lakini sio kwa sababu tunataka kujionyesha kwamba Iringa sisi tuna pesa au ulimwengu. Tumetambua ya kwamba Mungu wetu ni mkuu kuzidi miungu yote. Fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Kwa nini ujenge kadogodogo?
Amina.
Kwa nini ujenge kadogodogo? Unajua, ukishatambua ukuu wa Mungu wako utafanya makuu vile vile, maana utafikiria mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi sasa kwenye andiko letu, kwenye ile Samueli wa pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 29. Tumeona ya kwamba Daudi alipomwazia tu Bwana mambo mema kwa habari ya ujenzi wa nyumba yake, tunaona ya kwamba Mungu akawa ameahidi baraka zake yeye pamoja na uzao wake. Kwa hiyo Mungu akamwahidia baraka, sio baraka zake tu, ni baraka za yeye mwenyewe pamoja na kizazi chake. Kwa hiyo hata hivyo, hata sisi vivyo hivyo, tunapomjengea Bwana nyumba ni kwamba kuna baraka ambazo zinaambatana pamoja na sisi. Yaani hatufanyi kazi bure. Kuna baraka ambazo Bwana anaziachilia juu yetu. Kwa hiyo kumjengea Mungu nyumba ni jambo lenye kibali na ni jambo lenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na si wote ambao wanapata neema hii. Yaani ukiona huko mahali hapa na tuna ujenzi, jua tu ni neema ya Bwana. Tunaona Daudi alitamani, lakini hakupata hiyo neema ya kumjengea Bwana nyumba. Hakupata hiyo neema. Na tunaona kwa nini? Ni kwa sababu hakupata hiyo neema, lakini kwa nini alitamani? Alitamani, bado tunaona alitamani, akaendelea kumwekea hata mtoto wake mtaji, akaendelea kuandaa vitu ambavyo vitamsaidia huyu mtoto wake. Kwa hiyo unapoona ya kwamba umepata hii fursa, jua ya kwamba ni neema ya Bwana. Mungu anakuwazia mema. Mungu anataka akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakosa hizi baraka za ujenzi ni kwa sababu unakuta mahali wanapokwenda kusali wanakuta tayari kanisa limeshakamilika. Mwingine anaweza akatafuta akaona hapa kaja akachungulia kuna ujenzi, akatoka. Akaenda akachungulia tena labda Majembe kule kuna ujenzi, akatoka. Yaani anatafuta sehemu ambayo atafika hakuna ujenzi, labda kuna project zingine, ili akae afurahi. Amna, unakimbia baraka. Mungu anapokuambia nenda pale, pale ndio kaniabudu, na ukakutana na jambo kama hili, jua ya kwamba Bwana kuna kitu amekutayarishia. Kuna baraka ambazo amekutayarishia, anataka aziachilie kwako. Kwa ile kuwaza tu au kwa ile kujenga tu, ni kwamba kuna baraka ambazo Mungu amekuandalia ili aweze kuziachilia kwako. Na ili aweze kuziachilia kwako, ataziachilia kwa kupitia mfumo huu wa kumjengea yeye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuta ujenzi mahali fulani, furahi na mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Kama Daudi alivyoenda akaomba akasema, Bwana nakushukuru. Yaani nimewaza ka kitu kadogo tu. Nimewaza ka kitu kadogo, lakini umeniambia mambo makubwa ya wakati ujao. Tena sio mimi tu, hata na vizazi vyangu. Ninakushukuru. Kwa hiyo hata sisi tunapokutana na jambo la namna hii, umeingia hapa ni mgeni, ndio kwa mara ya kwanza Mungu amekuongoza, Roho Mtakatifu amekuongoza uje mahali hapa, jua ya kwamba Mungu kuna kitu ambacho ameandaa ili aweze kukiachilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuta fursa za namna hii, hebu tufurahi. Tufurahi. Ni fursa ambayo inakuja wakati mwingine ni mara chache sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ni fursa, na pia tukumbuke ya kwamba ni kuchaguliwa. Yaani wewe uko hapa umechaguliwa, ni Bwana amekuchagua.
Lakini hakuchaguliwa. Sulemani yeye ndio aliyechaguliwa. Kwa hiyo na wewe hapo umekuja umekutana na hii fursa, Mungu amekuchagua. Mwambie jirani yako hongera kwa kuchaguliwa. Hongera kwa kuchaguliwa. Usipoteze hii fursa. Usipoteze hii fursa kwa gharama yoyote, usiipoteze. Wala isikufanye uhame. By the way, hata kama utahama, yani bado Mungu tu analetaga watu wake. Mimi ndo hapo naposhangaa. Yaani ukisema wewe unatoka, Mungu analeta tena wengine. Au wale wale walioko, Mungu hao hao wanafungua milango wanafanya. Ukirudi unachungulia sasa, nilifikiri labda nilivyotoka haitaende. Hakunaga za namna hiyo. Yaani Mungu wetu anaga vitu vya namna hiyo. Wewe unapotoka sasa, aha, basi nitaka niachilie hiki, basi umekikosa. Kwa hiyo tuzishikilie hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa kwenye ujumbe wetu wa leo kwenye ile Second Samuel, Samuel ile wa pili, hiyo sura ya 7. Tuangalie sasa baraka za ujenzi wa hekalu la kumwabudia Mungu. Tutaangalia tu baraka za ujenzi wa hekalu la kumwabudia Mungu. Unapochukua hatua ya kujenga mahali ambapo Bwana, mahali ambapo tutamwabudia Bwana, kuna baraka gani? Huyu mwenzetu nikawa nafikiria Daudi aliwaza tu. Sasa what if sisi ambaye umechukua ile, yani umechukua hatua ya kufanya. Huyu aliwaza akaahidiwa haya mambo. Sisi tu tumechukua hatua ya kufanya, lakini kwa moyo wa kupenda imetoka ndani ya moyo wako. Ni mambo gani ambayo Bwana ataachilia kwako? Jambo la kwanza ni kwamba tunapata kwenye ule mstari wa 9 ni kwamba Mungu atakufanyia jina kubwa. Anasema kama majina ya wakuu walioko duniani. Bwana atakupa jina. Hivi nani asiyependa kuwa na jina? Mbona watu, ndio maana unakuta watu wako busy, wanaposti, wanaposti, wanaposti. Si mtu anataka watu wa like, wa like, wa like ili atambulike. Lakini kwa kutumika katika ujenzi wa Bwana, Mungu atakufanyia jina kubwa. Mungu atakufanyia jina kubwa. Atakutambulisha mbele za mataifa, atakutambulisha mbele za watu. Yaani si wanadamu watakaokutambulisha, bali ni yeye mwenyewe ndiye atakayekutambulisha. Na utambulisho wa Mungu, Bwana akikutambulisha, ujue huo ni utambulisho mkubwa ambao unapita tambulisho zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua ya kwamba ninapomjengea Bwana nyumba ambayo hii ndio mimi nitakwenda nitamwabudu yeye, ni kwamba Bwana atanifanyia jina kubwa, Bwana ataniheshimisha, Bwana ataniinua. Na baraka ya pili tunapata kwenye ule mstari wa 10 na kwenye ile Nyakati wa kwanza 17 mstari wa 10a, neno la Mungu linasema kwamba wana wa uovu hawatakutesa tena. Yaani uwe na uhakika unapomtumikia Mungu kwa habari ya ujenzi, wana wa uovu hawatakutesa tena. Mungu atakupigania kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakutetea, wala huna haja ya kujitetea. Bwana anapokuambia nyamaza, nyamaza. Ni yeye mwenyewe ndiye atakayekutetea. Ni yeye mwenyewe ndiye atakayekushindia katika hiyo vita ambayo watu wamepanga kupigana na wewe. Yaani unapoingia kwenye mashindano tayari wewe una matokeo yako mfukoni. Kwa hiyo unaenda tu pale kwamba unajua nina nini, nina ushindi. Nilipokuwa nikisoma hapa na kwa habari hii ya ushindi, nikawa nimekumbuka enzi za utoto. Tulipokuwa tukiishi Tabora, walikuja sijui kucheza timu gani na timu ya Tabora. Wamekuja pale na mimi sijui, nikasema ngoja niende uwanjani. Nikaenda uwanjani. Sasa nikashangaa tu hii timu nyingine sijui ilitoka Dar, sijui ilitoka wapi. Ikawa inawafunga tu, wakala magoli mengi sana. Mimi nikasema toka siku hiyo sitafanya nini? Sitaingia tena kwenye mpira kwa sababu wamefungwa sana. Walikuwa tu wanaachia kizembe. Yaani unaona tu mtu kajiangusha, mtu nini? Ndio baadaye mtu akaniambia, yaani hawa walichofanya wameuza timu. Yaani wameshakula pesa. Kwa hiyo pale waliingia tu kwa matokeo ya nini? Ya kushindwa. Yaani waliingia walishauza ile timu kwa sababu hata wangewashinda yale magoli yote bado still wasingekuwa sijui na ile ya kwenda mbele. Sijui sana mambo ya mpira. Yaani hatua ya kwenda mbele sijui kuingia sijui robo nini sijui. Wasingeingia. Kwa hiyo ndio maana wamefanya hivyo walivyo navyo. Lakini kwa habari yetu sisi ni kwamba tunapoingia kwenye mapambano tayari tunakuwa na matokeo mfukoni. Kwa nini? Tunajua tunaye Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kukuonea, hakuna mtu ambaye ataweza kukutesa, ni kwa sababu ya habari ya kumjengea Bwana nyumba. Na baraka ya tatu ni kwamba Mungu atakustarehesha mbele za adui zako. Na hii utaiona kwenye ule mstari wa 11b. Mungu atakustarehesha mbele ya adui zako. Ataandaa meza mbele ya watesi wako. Utakaa nao na hawezi kukufanya kitu chochote. Maana wakati mwingine maofisini huwa tunahama.
Ukishakuta tu ameweka labda vitu vyeusi hivi, unasema hey, kumbe huyu neiba wangu ni mchawi. Unataka uhame ile ofisi. Huna haja ya kuhama. Mungu atakustarehesha. Endelea kukaa. Bwana yuko pamoja nawe. Ni yeye ndiye atakaye kulinda na ni yeye ndiye anayekulinda siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kutokana na nini? Umemjengea Bwana nyumba, umefanya kwa uaminifu, umemwazia mambo mema huyu Bwana kwa habari ya ujenzi wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana atakustarehesha mbele za adui zako. Una haja ya kuogopa, una haja ya kuhama hicho kijiwe ulicho nacho. Endelea kukaa hapo hapo kama Bwana amesema ukae, kaa hapo hapo, na hakuna mtu ambaye atakufanya jambo lolote, kwa sababu tayari Bwana ameweka ujasiri ndani yako. Utajikuta tu una ujasiri wa kukaa mahali pale na watu wanakushangaa, wewe umeweza kukaa na huyo mtu, mbona ni mtu mbaya? Lakini hakuna siri, ni kwamba Bwana ameachilia ujasiri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni yeye ndiye anayekulinda. Na yule mtu anapokutazama anakiona kitu cha tofauti kwako, lakini wale waliokimbia anajua kwamba hawa ninawaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kwa habari ya baraka za ujenzi wa hekalu la kumwabudia Mungu. Na hapa tuna hili hekalu la kumwabudia Mungu. Tunasema ndiyo nyumba ya Mungu, lakini hii ni nyumba ambayo sisi ndio tutakayeingia kumwabudu huyu Mungu wetu. Maana kuna maandiko mahali yanasema Mungu hakai mahali popote, si ndio? Kwamba tumemjengea akaja akakaa. Yaani hii tunajenga ni kwa ajili ya sisi kuingia kuweza kumwabudu huyu Mungu wetu. Lakini kwa nini tunajenga kitu hiki? Ni kwa sababu tumetambua thamani ya Mungu wetu, kwamba Mungu wetu ni mkubwa sana kuzidi miungu yote. Ndio maana tunajenga hivi. Mwingine anaweza kusema Bwana huyu naye kaanzisha ligorofa hii kututesa. Thamani ya Mungu wako wewe huyu Mungu unamtambuaje? Ile thamani ya Mungu unayemuona, unayemtumikia ni yupi? Hiyo ndio itakufanya sasa wewe huku kusema aha, kumbe hapa nifanye hivi, hapa nifanye vile, hapa nifanye vile. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka ya nne ni kwamba Mungu atakujengea nyumba. And this is for real. Mungu atakujengea nyumba unapomtumikia Bwana kwa kumjengea nyumba. Hii tunaipata kwenye ule mstari wa 11c na kwenye ile Nyakati wa Kwanza 17 mstari wa 9a, ya kwamba Bwana atakujengea nyumba yako. Yaani ile nyumba ya kuishi wewe, hii tunayoisemea nyumba, atakujengea. Vipi, kwa namna gani, mimi sijui, lakini ninachojua Bwana atakujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeitwa kwenye huduma fulani, yamkini umesikia kwamba una wito wa uchungaji ndani yako, Mungu atafanya kwa ajili yako. Inapofika wakati wa kutafuta kiwanja wapi ambapo uende ukaweke kanisa ili uweze kumtumikia Bwana, yote hayo Bwana atafanya. Kwa nini? Ni kwa sababu umekumbuka kumjengea nyumba sasa hivi. Baba kila siku anatueleza ya kwamba hizi baraka anazoziona mahali hapa si zile ambazo ameshaanza kwake. Hizi ni zile ambapo alifanya kule Mlandege. Kwa hiyo vivyo hivyo hata sisi tunapojenga hapa tunawekeza, Mungu atatujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimewashuhudia asubuhi wakati nasoma hii kwamba Mungu atakujengea nyumba. Bwana akanikumbusha kwa habari ya nyumba yangu ya kwamba kipindi niko mwanafunzi nikiwa nasoma kwenye hilo kanisa sasa kama nilivyosema kwamba nilikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo nikatafuta mdada huyo nikampata Mtanzania, akanielekeza akasema, akanikaribisha, njoo ukae pamoja na usali pamoja nasi. Ukiona ni vema basi uweze kuabudu pamoja na sisi. Nikaenda na nikakuta wana project ya ujenzi. Na unajua sisi ni wanafunzi Wanafunzi unajua hela zetu. Especially na pale mzazi anapokuwa hana. Yaani yeye ndio anakutegemea. Sasa wewe mfadhili akupe na wewe ndio uchomoe kidogo umtumie yeye. Nafikiri tunaelewa maisha yakoje. Lakini nilipofika pale, hii kama ununuzi wa tofali ambao tunafanya hapa, lakini yule mchungaji alitengeneza posta kubwa sana. Akawa ameiweka hapo kwenye ukuta. Afu ameweka vitofali vidogo vidogo. Kwa hiyo akasema kila mtu anunue tofali zake. Kwa hiyo ukija Jumapili wewe unaandika jina lako kwenye hiyo tofali. Kama ni tofali moja au tofali mbili unaandika Sara, kama ni moja, kama ni mbili unaandika Sara, na ingine tena unaandika Sara. Kwa hiyo siku hiyo unakuwa umenunua labda matofali mawili. Na nafikiri ilikuwa ni kama randi 50 hivi. Sijajua ni shilingi ngapi kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nikawa hivyo, ikifika Jumapili naenda naandika tu hata moja. Wakati mwingine unajikuta umetoa hata ile hela ya kula, siku hiyo unashinda njaa, lakini umeandika pale. Lakini kumbuka nini? Nilipokuwa kwenye maombi, hiyo ni 2007.
Mwisho wa 2007, 2008 ndio nilirudi. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye maombi nikawa nikimuomba Mungu kwamba ninaporudi naomba Bwana unipatie kiwanja, naomba Bwana unijengee nyumba. Na nikamwambia Bwana sehemu ambayo nataka, nahitaji Bwana kiwanja da, lakini nikajisemea aka kaneno lakini pale tu upendezapo wewe, nilijisemea tu, lakini mimi moyoni mwangu ilikuwa ni da ndo nataka. Yaani Mungu naye anatujua. Lakini kama vile upendavyo wewe, lakini kamoyo ni da. Na kweli Mungu akafanya. Nimefika kweli, yani sijui ilikuwaje, ndipo Bwana ananikumbusha the way ambavyo nilipata hicho kiwanja. Ilikuwa nilipofika nilikuwa nimeenda nimepata kazi Moshi. Kwa hiyo nimefika kule Moshi, akatokea tu kaka mmoja ambaye tulisoma naye. Akaniambia, Sara, kuna viwanja da. Alafu kuna shangazi yangu amenitafutia viwanja vitatu. Wewe nani, unaonaje nikupatie kimoja? Nikamwambia mimi ndo nimeanza kazi na nimerudi, baba ni mgonjwa. Mimi ndio mtoto wa kwanza na ndiye ninayemhudumia. Nina kwanza nina kama sijui miezi 8 miezi mingapi. Yaani kipato changu ni kwamba ninapopata ni kula na pia namhudumia mzee. Akasema basi mimi nitafanya nini? Nitakupatia hiyo pesa. Kwa hiyo nitakupatia hiyo pesa, kwa hiyo utakuwa unanilipa kidogo kidogo, nakupa na hii akaunti yangu. Ndio maana nasema hivi, Bwana atakujengea nyumba. Yaani kwa jinsi gani mimi sijui. How I don't know, but what I know, God will build my house. That is what I know. Kwa hiyo ndivyo alivyofanya. Akalipa kile kiwanja, tukaenda nikachukua. Mpaka leo tumejenga nyumba, nyumba kubwa tu, nyumba nzuri. Lakini sivyo ile ambavyo natamani iwe. Nilipokuwa naipiga kwenye picha nyumba ambayo natamani iwe. Yaani nasemea nzuri, wewe unaweza ukaiona ukasema sio nzuri, lakini mimi kwa macho yangu ni nzuri. Baba amefika. Ni nzuri, lakini bado haijafikia pale ambapo natamani iwe. Lakini ninajua Bwana atafanya. How I don't know, but what I know that God will do it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema atakujengea nyumba ni uhakika. Unapofanya hapa hupotezi. Mungu atakujengea nyumba. Uwe ni mtumishi, Bwana atakujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baraka ya tano tunaipata kwenye ule mstari wa 12 mpaka wa 16. Kumbuka hapa Daudi yeye aliwaza tu na Mungu akamwahidia haya mambo yote. Lakini sisi leo tumeingia katika matendo ya kwamba tunamjengea Bwana nyumba. Neno la Mungu linasema uzao wako utakuwa imara na wenye baraka. Uzao wako utakuwa imara na wenye baraka. Tena anamwambia hata utakapolala katika Bwana, bado Mungu ataendelea kuimarisha uzao wako. Bado Mungu ataendelea kuutunza uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale mambo ambayo umeyatamani kuyafanya, hata kama utawahi kulala katika Bwana, Mungu atakuchukua kwa wakati wake kabla hajatimia. Tambua ya kwamba yupo mtu ambaye Bwana atamuinua ili kuweza kukamilisha yale ambayo ulikuwa unataka kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ndicho ambacho Mungu alifanya kwa Daudi. Alitamani, lakini Bwana akasema sio wewe, bali ni mtoto wako ndiye ambayo atafanya mambo haya. Nikakumbuka tena ushuhuda mmoja. Kipindi tena nasoma nilipoenda ile 2014 15, nikawa naabudu mahali fulani kwa mchungaji fulani pale ambaye amefariki mwezi wa 3 mwaka huu. Nimefika pale, yule mchungaji anaumwa sana, lakini nilikuta tayari yuko na maono ya kumjengea Bwana nyumba. Akawa na ile picha kabisa. Kwa hiyo mama mchungaji akawa anatuonyesha, hii ndio picha ambayo Mungu anamtaka mtumishi wake aweze kumjengea nyumba. Ametamani sana, lakini japo anaumwa, yuko serious, lakini hiki ndicho kitu ambacho ametamani. Basi ukapita pale mchakato, kamati zikaundwa nini, ikaanza hizo nani au changizo la ujenzi. Kukati the story short, hivi ninavyokuambia leo, yule mchungaji amefariki mwezi huu wa 3, lakini tayari pale kulikuwa kuna eneo kubwa ambalo limejengwa gorofa, kwa hiyo likawa kama pagala. Lile eneo lilianza kuuzwa kwa milioni 150. Tukakutana na huyo nani mwenye hilo eneo, akasema milioni 150, akashuka mpaka kwenye 120. Hatuna. Lakini Mungu alivyofanya njia kwa yule baba tu, huyu mchungaji kuwaza jambo jema la kumjengea Bwana nyumba, ikaja tena, kumbe ile nyumba aliikopea. Kwa hiyo wale watu wa benki wakapita, wanataka sasa kuipiga mnada, lakini gesi walianzia wapi? Walianzia pale pale kanisani, kwamba wewe ndio uko karibu, je, unataka? Sasa niulize kwa milioni ngapi? Nusu ya ile milioni 70. Hivi ninavyokuambia leo Mungu amewasaidia, wameweza, nafikiri ni wiki, ni kama miezi miwili wamemaliza kulipia ule ujenzi wa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile ulichonacho moyoni si kama Bwana atakiacha tukipotea, hamna. Atainua watu ili waweze kukiendeleza na kitafika mahali pale ambapo unataka ulitamani wewe kuona yale maono yako yanaweza kufika. Na zaidi ya yote, hizo baraka unazopata haziishii kwako tu, kama nilivyosema ya kwamba uzao wako utakuwa imara na wenye baraka. Mungu atakibariki kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa. Mungu atatunza wana wako. Tukienda kwenye ile baraka ya sita ni kwenye ule mstari wa 16b. Na ukifungua kwenye ile Nyakati wa kwanza, sura ile ya 17 mstari wa 12b, inasema uongozi wako utaimarishwa na Mungu mwenyewe. Uongozi wako utaimarishwa na Mungu mwenyewe. Mungu anapokuwa amekuweka kwenye nafasi fulani, Mungu lazima atakufanikisha. Tumeona baba yetu na tumeona askofu kwenye uongozi walionao. Mimi sijasikia, sijui labda kama kuna kupambana, lakini sijasikia sehemu ambayo nimeenda nikasikia wanazungumziwa mabaya. Hakuna. Wamefanya mambo makubwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu walimtumikia Bwana kwa habari ya ujenzi. Mungu akaimarisha nafasi walizokuwa nazo. Wakaendelea kumtumikia, wameendelea kumtumikia mpaka hivi wamekuja kung'atuka, wameng'atuka kwa heshima. Kwa hiyo vivyo hivyo hata sisi mahali popote ambapo Bwana atakuwa ametuweka, ataimarisha ile nafasi ambayo Bwana ametuweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huna haja ya kwenda kwa sangoma eti uzindike sijui mme wako, uzindike sijui uzindike nyumba yako, sijui uzindike biashara yako, uzindike hiyo kazi yako. Wengine wakiteuliwa tu leo na rais, basi kesho unakuta wameenda kwa sangoma. Hii nafasi hii, hebu nanichomelea chomelea. Hamna haja. Sisi tukazane tu, sisi chomelea yetu ni kumtumikia tu Mungu. Tumtumikie Bwana, yeye anafanya mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimewashuhudia tena asubuhi hapa. Mwezi uliopita nilikuwa niko kwenye bajaji narudi nyumbani. Unajua kwenye bajaji tunakaa watu watatu huku nyuma. Kwa hiyo tumekaa watu watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja. Yule mwanaume sijui zilianzia wapi mpaka zikafikia story kwamba yule mwanaume sasa akaanza kutuelezea habari za wafanyabiashara wa hapa Iringa kwetu, sitawataja majina. Kwa hiyo akaanza kusema kwamba fulani fulani pale huwezi kuiba, ukienda kwa fulani pale huwezi kuiba, ukienda kwa fulani pale huwezi kuiba. Lakini ilitokea siku moja akatokea mama mmoja akaenda duka moja akawa ameiba kitenge, ameficha vizuri tu, kaondoka vizuri. Sijajua kama alikuwa na kamera hilo duka au halina. Kwa hiyo ameondoka, amefika nyumbani, akapanda aisi, kafika nyumbani. Kufika pale nyumbani, ila anataka tu kukitua kile kitenge. Kile kitenge kikamwambia sisi hatukai mahali pachafu, turudishe. Hatukai mahali pachafu. Kusikia hivyo akaona hapa, hiyo hiyo saa moja akakichukua tena akabana. Huyo kaenda kasubiri usafiri, kapanda, akarudisha kile kitenge mpaka kwenye lile duka, akaangalia tu, akaona kama hawamuoni. Mimi nafikiri watakuwa walikuwa wanamuona. Akaona kama hawamuoni, akakitupia tu pap, huyo akaondoka zake kwa amani zake. Duka lingine tena walienda wengine kuiba, akasema wale watu wakawa wanazunguka pale pale, wanazunguka pale pale mpaka mwenyewe alipokuja akamwambia, shida ni nini? Asa tulitaka kuiba. Akamwambia, sasa basi mmeshindwa, basi ondokeni. Kwa hiyo yule mama akasemaje? Akasema, yani mimi hiyo dawa ndio naitaka. Si haiui. Hiyo haiui. Yaani mimi kuua tu ndio ambacho sitaki. Lakini hiyo ya kwamba akaenda akarudisha, hiyo ndio naitaka. Sasa kila nikitaka kuchangia kwenye mawazo, kila nikitaka kuchangia yale maongezi, huku Roho Mtakatifu ananikataza. Nataka kuongea, Roho Mtakatifu ananikataza. Baadaye sasa huyu wa kiume naye akatoa ushuhuda pale pale, akasema lakini yupo nani mwingine, kuna mchungaji mmoja hapo Tumaini. Na hivyo hivyo aliingia bwana akafungua kaduka kake, wakaingia vibaka sijui wakapola vitu vyake. Lakini ilipofika jioni wakavirudisha vitu vyote. Hapo hapo Roho Mtakatifu akaniambia hapa ongea. Kwa hiyo na mimi hapo nikachomekea nikamwambia unasikia? Unaona umenena jambo jema. Kumbe haina haja ya kwenda kwa mganga bwana. Yaani kule utapoteza hela, utapoteza nini, unaona? Atasema lete kuku, lete nini, lakini si unaona kumbe yupo Mungu ambaye anaweza, ukimwendea tu yeye anaweza kufanya ulinzi wa biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tayari tukawa tumeshafika pale kwa Shayo, basi nikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ataimarisha.
Biashara yako. Mungu ndiye ambaye atakuwa mlinzi wa kazi ambayo unaifanya au wa biashara ambayo unaifanya. Uongozi ambao Bwana amekupa atauimarisha na utastawi, atakufanyia jina kubwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umemjengea Bwana nyumba, umemwazia Bwana jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka ya mwisho tumalizie hapa, inapatikana kwenye ule mstari wa 25 mpaka 29, ambapo tunaona sasa Daudi anaongea kwa habari ya kile ambacho Bwana alikuwa amesema. Anamuomba sasa Bwana aweze kutimiza. Tunasema ya kwamba utakuwa unatengeneza agano la Mungu wako na vizazi vyako. Utakapomjengea Bwana nyumba, ina maana Bwana anafanya agano na wewe, lakini sio wewe tu, ni pamoja na vizazi vyako. Yaani wale watoto wako, anasema Mungu wenyewe ndio watakuwa watoto wake, na wao wale watamwita Mungu, atakuwa ni mzazi wao, atakuwa ni baba yao. Hivi Mungu akiwa baba yako, kuna kitu ambacho unakosa? Hakuna, kwa sababu vyote ni vya kwake. Utakosa nini? Hakuna kitu ambacho unaweza kukikosa. Kwa hiyo vitu vyote vitakuwa ni vya kwako. Na hapa ndipo ambapo sasa nikamkumbuka Simeon. Kuna kipindi ambapo tulijifunza lile somo la 15 kwenye shule ya wanafunzi kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Tunaona ya kwamba Simeoni alikuwa ameahidiwa kwamba atakapomuona Yesu ndipo ambapo ataweza kufa. Nafikiri labda sijui aliomba aondoke, labda alikuwa ameshakaa sana akaona sasa niende nikapumzika, lakini akamwambia huwezi kutoka mpaka umemuona Masihi. Lakini inafika mahali kwenye ile Mathayo 2:1-18 na Luka 2:1-20 ndipo ambapo anasema sasa Bwana waweza mruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Haya ni maneno mazuri sana. Ni maneno ambayo mtu ana uhakika na mahali anakokwenda. Ni maneno ambayo mtu ana hakika hata vile nilivyoviacha, yupo mtu ambaye Bwana atamuinua na vitaweza kuendelea tena zaidi ya vile ambavyo nimefikiria. Ni maneno ambayo mtu anafikiria ya kwamba hata kama nina watoto, hata kama ni wadogo, lakini ninajua yupo Mungu ambaye atakuwa baba yao. Yupo Mungu ambaye atawategemeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ndizo baraka na nyingine nyingi ambazo Roho Mtakatifu atakufunulia, ambapo tunapofanya kwa habari ya ujenzi, kwa habari ya kumjengea Mungu hekalu, kwa ajili ya kumwabudia, Bwana anaachilia baraka nyingi sana juu yetu. Kwa hiyo tusione ya kwamba tunapoteza. Hapana. Hakuna anayepoteza. Hakuna anayepoteza. Lakini tuwe na moyo mkuu na moyo wenye ushujaa. Wala tusiogope, wala tusifadhaike, kwa sababu fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Sasa kama yeye ndio amesema tumemwazia jambo jema, naye akaona hili ni jema na akaweza kutufanikisha. Kwa hiyo nasi tuendelee kumtia moyo mchungaji wetu, tuendelee kumsapoti mchungaji wetu. Wale tulioahidi, Mungu atusaidie. Nina hakika Mungu atafungua milango. Na Mungu anapofungua milango, hebu tambua ahadi yako. Unajua unapomaliza unajisikia kama huru. Mimi huwa najisikia kama nimefungwa, lakini ninapokuwa nimemaliza huwa najisikia huru. Yaani na uwezo kwa kuchukua hela saizi nikasema naita nini? Mimi napenda kitimoto. Nikaita boda boda aniletee kitimoto. Na uwezo huo kwa sababu nina amani ndani yangu. Nimemaliza ahadi. Lakini pale unaposema Petro, nitie wa boda niletee, unakumbushwa nini? Hujamaliza. Hujamaliza. Kwani haka ka 11,000 ungepeleka kutangua, si ungekuwa tayari umepunguza? Ikiwa 200,000, inabakia 200,000. Tayari umeshapunguza 10,000. Inabaki 190,000. Kwa hiyo hebu tumjengee Bwana nyumba. Mungu atusaidie, na baraka hizi zitaambatana pamoja nami. Naomba tusimame. Tumeona kwa habari ya Daudi. Kwa kumwazia tu Bwana jambo jema, Bwana akaona kweli huyu mtu ameniwazia jambo jema. Na ndipo ambapo akamwaidia zile baraka ambazo amemwahidi, japokuwa yeye hatajenga bali atajenga Sulemani, lakini kuna baraka hizi ambazo nimezitaja hapa ndizo ambazo Bwana alikuwa amemwaidia. Na akaenda mbele za Mungu akamshukuru Mungu. Ninakushukuru kwa sababu umeniwazia mambo makuu. Mimi nimewaza tu kidogo. Mimi nimeahidi tu pesa kidogo, lakini wewe umeniwazia mambo makuu. Hakika Mungu, naomba utimize yale ambayo umesema. Nami ninasema hakika kile ambacho tumemwaidia Bwana Ni kidogo sana, kwa sababu pesa na dhahabu ni mali yake. Kwa hiyo ni kitu kidogo. Tutakapotangua, tutakapoahidi hata kwa wale ambao hawajaahidi, Mungu anakwenda kutufanyia mambo ya ajabu na utakwenda kushangaa, na Mungu atakukumbusha kama mimi alivyonikumbusha wakati nasoma haya maandiko. Unakumbuka siku zile ulienda ukutani pale ukaandika kwa habari ya kununua tofali, japo hata kama ulikuwa unanunua tu tofali moja, lakini Mungu amefanya kitu. Mungu anakumbuka, hajawahi kula cha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya naye anafanya zaidi kwako, yani zaidi na zaidi. Inafika mahali unakuwa kama Daudi, unasema mbona mimi nimefanya kidogo, lakini wewe ndio nature yake. Kwa hiyo tuwe na wivu na huyu Mungu wetu, kama ambavyo Daudi alikuwa na wivu, japokuwa mimi simjengei, lakini ninaandaa vitu, namwandalia mwanangu mtaji. Alikuwa na wivu na huyu Mungu. Alikubali ya kwamba Mungu asionekane ya kwamba ni Mungu dhaifu, kwamba ni Mungu asiyeweza. Tumfanye Mungu wetu aweze kuonekana ya kwamba si Mungu dhaifu, ni Mungu anayeweza. Bwana akatuwezeshe tumuamini huyu Mungu wetu, tuweze kumtumaini kwa uweza wake ya kwamba inawezekana. Kwa nguvu za Mungu inawezekana, kwa mamlaka yake inawezekana. Yaani hivi vyote ni vyake, ni sisi tu kuweka ule utayari na yeye anakwenda kuviachilia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi. Hebu muombe Mungu akusaidie kuweza kutangua ahadi ulionayo, na pia Mungu kuweka ule wivu wake ndani yako. Mungu aweke, yani utamani, yani kama alivyosema Suleiman kwamba nataka kujenga nyumba kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu nimetambua Mungu wangu ni mkuu kuliko miungu yote. Yani tukiwa na hii mentality ya kufikiri hivyo, tutajikuta ya kwamba tunafanya mambo makuu sana kwa huyu Mungu wetu. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, tukamwombe Mungu akaweze kutusaidia. Na zaidi ya yote, kama ambavyo Daudi alisema mbele za Mungu, umetamka haya Baba, ninaomba ukayatimize. Nawe umetamka ile ahadi yako ambayo ulimwahidia Bwana. Hebu mwambie Bwana, baraka ambazo zinaambatana na hichi ambacho nimeahidi zikatimie sawasawa na mapenzi yako. Twende mbele za Mungu. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu, Baba ninakushukuru. Asante Bwana. Wa 29 na Mambo ya Nyakati, ile sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 27. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 29 na Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 27. Habari hizi mbili zote zinamzungumzia mtu mmoja. Kwa hiyo utaona utakachosoma kwenye Samueli wa pili ndicho hicho ambacho utakuta kwenye Nyakati wa kwanza hiyo sura ya 17, bali kuna mambo tu machache ambayo yameongezewa ambayo hayapo kwenye hii Samueli wa pili kuhusiana na Daudi. Na maandiko yetu ambayo yatasupport andiko letu kuu, maandiko yetu haya makuu mawili ni Nyakati wa kwanza ile sura ya 22 mstari ule wa 5 mpaka wa 14, Nyakati wa pili sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 5, Wafalme wa kwanza sura ile ya 5 na Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mpaka sura ya 7 mstari wa 45 mpaka 46. Hii Matendo ya Mitume naye inamzungumzia huyu huyu Daudi ambaye tunakwenda kumsoma katika hizi sura mbili, lakini tutaitumia tu sura moja ya hii Samueli wa pili ile sura ya 7. Ni kwa habari za ujenzi wa hekalu la Mungu au habari za ujenzi wa nyumba ya Mungu. Na leo nitaongelea kuhusiana na baraka za ujenzi wa hekalu la kumwabudia Mungu. Baraka za ujenzi wa hekalu la kumwabudia Mungu. Tunaona Daudi yeye alipata tu wazo, lakini ni watu wengi tu ambao baadhi ya watu katika Biblia tunaona ambao Mungu aliweza kuwatumia kuweza kujenga nyumba yake. Tunamuona kuna Nehemia, kuna Ezra, kuna pia Hagai. Lakini leo tutakwenda kumzungumzia huyu Daudi. Daudi tunayemzungumzia hapa, huenda umesoma Biblia ukakutana na hili neno Daudi, labda Daudi wako wengi. Ni kama neno Maria, unaweza ukakuta karibu nchi nzima kuna Maria wako wengi. Sasa huyu Daudi wa hapa tutakayemzungumzia ni yule Daudi ambaye alimuua Goliati. Si wote tunamfahamu eh? Yule Daudi aliyemuua Goliati. Yule Daudi ambaye alikuwa mchunga kondoo kule, Kwa baba yake kule alikuwa mchunga kondoo, akachunga huko, akachunga, baadaye Bwana akamuona, ndipo akamtuma sasa Samueli aende kumpaka mafuta. Ndio huyo ambaye tutamzungumzia, yule Daudi ambaye yale mafuta yaliyopakwa yalikuwa yakimsumbua sana, akapata kashikashi nyingi na huyu Sauli ambaye alikuwa akimtafuta akitaka kumuua. Lakini tunaona kwa neema ya Mungu hata yeye alipata nafasi ya kuweza kumwangamiza Sauli, lakini hakuweza kufanya hivyo. Aliacha Bwana ndio aweze kufanya hivyo. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tutakuwa tunamzungumzia. Sawa sawa. Basi twende moja kwa moja kwenye ile Samueli wa pili sura ile ya 7. Samueli wa pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 29, lakini tutasoma kwa kurukaruka. Neno la Mungu linasema, tukianza ule mstari wa kwanza, ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathan nabii, angalia, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Akamwendea huyu nabii Nathan, anamwambia hebu angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, na hii nyumba ni nyumba ambayo alikuwa amejengewa na Mungu kupitia Hiram, yule mfalme wa Tiro. Kwa hiyo ndio alikuja akamjengea nyumba. Amekaa akawaza, hivi mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri, lakini mbona Mungu wangu mahali anapokaa ni sehemu ya mapazia tu. Kwa wale wasomaji wa Biblia utaona ya kwamba lile sanduku la agano ni wapi ambapo lilikuwa linakaa. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wakitembea, wakifika mahali wanatua lile sanduku la agano, wanaliweka kwenye matenti, wanaliweka kwenye mapazia. Ndicho hicho ambacho anazungumzia kwamba mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri, lakini mbona Bwana wangu yeye anakaa kwenye mapazia? Mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri, lakini mbona nyumba ya Mungu bado haijaisha, lakini mimi nyumba yangu mbona imeisha? Taendelea hapo mstari wa 3. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yuko pamoja nawe. Lakini tukumbuke hapa Nathani alipo huyu David alipoenda kumwambia Nathan, yeye akachukua tu uamuzi wake, hakwenda kumuuliza Bwana. Akamwambia fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana aliona kitu alichokitamani ni kitu chema, maana mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Lakini mstari wa 4 inasema ya kwamba ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathan kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu. Maana yeye alisharuhusu Nathan kwamba fanya vile ambavyo moyo wako umependa. Lakini Mungu akamtokea usiku ule akamwambia, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Tutaruka tutakwenda mstari wa 8. Anasema basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nilikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanyia jina kuu. Hebu sikiliza hapa, anasema nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Lakini anasema nami nita ni wakati ujao, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Huyu ni Daudi, aliwaza tu kwa habari ya kumjengea Bwana nyumba, lakini haya ni maneno ambayo anapewa Nathani aende kumwambia Daudi kutokana na lile wazo lake. Anasema nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Mstari wa 10, tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawata wakati ujao hawatawatesa tena kama hapo mwanzo. Mstari wa 11, nami kama ilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami sijui mnaiona hiyo, nami nitakustarehesha wakati ujao. Daudi aliwaza tu kwa habari ya kumjengea Bwana nyumba, lakini hapa anapewa majibu yake, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako. Huo ni wakati ujao. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba wakati ujao. Kawaza tu jambo jema, kawaza atakujengea nyumba. Anasema nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua Nami nitauimarisha ufalme wake, nitauimarisha huyo mzao wako huyo nitakayemuinua, yeye ndio atakayenijengea nyumba, nitauimarisha ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakiimarisha milele. Mstari wa 14 anasema mimi nitakuwa baba yake, wakati ujao, naye atakuwa nani? Atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu hazitamuondoka, kama vile nilivyomuondolea Sauli niliyemuondoa mbele yako. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, vitathibitishwa. Nacho kiti chako cha enzi, nacho kiti chako kitaimarishwa milele. Anapewa majibu ya wakati ujao. Kawaza tu jambo jema. Jamani, sio vizuri kumwazia Bwana mambo mema? Ni vizuri. Anasema kitaimarishwa kiti chako, kitaimarishwa milele. Kwa maneno hayo yote, kwa maono hayo yote, ndivyo Nathani alivyosema kwa Daudi. Kwa hiyo alipopewa yale maono, akaenda akamwendea Daudi, akamweleza haya mambo yote ambayo Bwana amemwambia. Sasa mstari wa 18 na wa 19 ndipo ambapo sasa Daudi baada ya kupokea ule ujumbe anaingia naye kumshukuru Mungu. Anasema ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hadi hapa? Mimi ni nani? Mimi niliyekuwa mchunga kondoo, mimi ni nani Bwana wangu, na nyumba yangu ni nini? Mstari wa 19 anasema tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako. Mbona nimewaza tu haya mambo ni madogo Bwana? Mbona wewe umenijengea nyumba? Nimekaa nimestarehe, na umesema kwamba adui za, yani umenistarehesha, sioni adui zangu wakinisumbua. Mbona hili ni jambo dogo tu? Tena hili ni jambo dogo machoni pako, Bwana Mungu wangu. Anasema hata umeleta habari za nyumba yangu mimi mtumishi wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye. Yaani kwa kuwaza tu, Bwana wewe umeweza kuniambia mambo ambayo yatakuja kwa wakati ujao, na hayo kwa namna ya kibinadamu. Bwana Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee ule mstari wa 25 na 26, ndipo ambapo sasa hapa anasisitizia kuhusiana na kile Bwana ambacho amemwambia. Anasema basi sasa Bwana Mungu, neno lile ulilolinena kuhusu mtumishi wako na kuhusu nyumba yangu uliimarishe milele. Kumbuka ni Bwana alianza kusema. Anasema neno hilo sasa uliimarishe milele, ukatende kama ulivyosema. Ina maana hili ni agano ambalo Mungu sasa anafanya na nani? Anafanya na huyu Daudi. Na Daudi anasema kwa kuwa ni wewe umesema, wewe ndio umelianzisha hilo, mimi niliwaza tu, lakini kwa sababu wewe ndio umesema, basi hilo ukapate kuliimarisha. Anasema tena jina lako na litukuzwe milele kwa kusema Bwana wa majeshi ndiye Mungu juu ya Israeli, na nyumba ya mtumishi wako Daudi itaimarika mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona huyu ni Daudi ambapo ilifika mahali anajiona ya kwamba amekaa kwenye ile nyumba, na ile nyumba alijengewa na huyo mfalme wa Tiro, Hiram. Ukisoma kwenye ile Samueli wa pili 5:11 utaona kwa habari hiyo ya kwamba sasa amekaa ameona, mimi nimekaa mahali pazuri, lakini mbona Mungu wangu lile sanduku la agano linakaa kwenye tenti? Ni sawa sawa na sisi ambapo tunaweza tukakaa tukaanza kujiuliza, mbona mimi ninakaa kwenye nyumba hii nzuri, lakini mbona ujenzi hapo nje wa Bwana bado sijamaliza? Mbona ile ahadi yangu bado sijamaliza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Daudi anawaza jambo jema la kumjengea Bwana nyumba, na alivyowaza hili jambo jema la kumjengea Bwana nyumba, tunaona sasa Mungu akapendezwa na lile wazo lake. Kwa hiyo alikuwa na ufunuo mkubwa sana Daudi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona nini sasa baada ya kuwaza hilo jambo jema na kufanya ili wazo liwe Mungu aweze kulipenda? Ndipo ambapo tunaona sasa kuna mambo matatu. Jambo la kwanza tunaona ya kwamba kuanzia kwenye ule mstari wa 4 mpaka 17, Mungu ndipo ambapo anamtuma huyu nabii Nathani kwa Daudi ili aweze kumweleza kwa habari za ujenzi wa hiyo nyumba. Na jambo la pili tunaona ya kwamba baada ya Nathan sasa kufikisha ule ujumbe kwenye ule mstari wa 18 hadi 27, Daudi ndipo anapoingia mahali palipotulia, anamshukuru.
Shukuru Mungu wake, anajitazama kwamba mimi ni nani, na nyumba yangu ni nini. Yaani mbona nimewaza tu jambo dogo mpaka Mungu unanieleza mambo ambayo yako huko mbele, unanieleza mpaka mambo ya uzao wangu, mimi ni nani? Hakika wewe Mungu ni mkuu sana. Na ndipo jambo la tatu hapa sasa tunaona kwamba Mungu sasa anaweka agano na Daudi. Kumbuka kuna kipindi fulani hapa kwenye Bible study tulijifunza kwa habari ya agano. Tukasema kuna maagano ya aina mbalimbali. Tukaangalia agano moja, tukasema kuna agano kati ya Mungu na mwanadamu. Na pia tukaangalia kwamba kuna agano kati ya mwanadamu na Mungu. Na pia kuna agano kati ya binadamu na binadamu, au mwanadamu na mwanadamu. Haya maagano mawili ya mwisho haya, binadamu na Mungu na mwanadamu na mwanadamu, mara nyingi wala sio ya kuyaamini sana. Yaani usiyaamini sana kwa sababu si unajua sisi tukisheki tu kidogo huwa tunabadilika. Lakini agano la Mungu na mwanadamu ili ni agano la uhakika, maana ni Mungu mwenyewe atakutafuta tu, kama amekwambia atakutafuta tu. Ni kama alivyofanya kwa wana wa Israeli, walikuwa wanakengeuka, lakini kuna namna ambayo aliwatafuta kwa sababu alishaahidi ya kwamba atawapeleka wapi? Kwenye ile nchi iliyojaa maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale anaweka agano na Daudi, na Daudi anasema kwa sababu wewe ndio umeanzisha hili, basi nitaomba ukapate kulitimiza. Lakini tunaona pia pamoja na Daudi alipoambiwa kwamba si wewe ambaye utanijengea mimi nyumba, bali ni mwanao Suleimani, tunaona ya kwamba bado alikuwa amejipanga. Pamoja na kuzuiliwa, lakini tunaona kwamba bado Daudi aliweza kumwazia Bwana mambo mema. Aliandaa vifaa vya ujenzi, akaweka akiba kwa habari ya kumjengea Bwana. Na pia ina maana ni kama alikuwa sasa, kwa sababu Mungu alisema mwanae atajenga, ni kama akawa amemwandalia mtaji. Ukisoma kwenye ile Nyakati wa Pili sura ile ya 22 mstari ule wa 3 mpaka wa 14. Kwa hiyo alikuwa akimwandalia, anajua hata kama nitaondoka, lakini mwanangu bado ana kitu cha kuanzia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Daudi alimuona Mungu kwamba ni mtu wa kuheshimiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amekukataza, bado unahangaika tena, unatafuta hiki, unatafuta hiki, unatafuta hiki, na akawa na picha ya kumwambia mwanae kwamba anataka nyumba ya namna gani. Mungu huyo amenikataza mimi, lakini wewe utajenga. Lakini bado akawa anamwazia Mungu mambo mema. Ni wangapi saizi ambao tutaendelea hivyo? Au Bwana akisema wewe Bwana ujengee, ndio kwanza sasa tutasherehekea sasa, afadhali kaela kangu kamepona. Kamepona jamani, maana nimekuwa na nani sana, mambo mengi, tutashangilia. Lakini Daudi wala hakushangilia. Na akamweleza, kusoma kwenye ile Nyakati wa Kwanza 17, akamweleza sababu ambayo ilifanya kwamba Bwana akatae asimjengee nyumba. Akamwambia amekuchagua wewe, mimi hajanichagua. Kwa hiyo alimwambia sababu zake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ukiendelea tena kwenye Nyakati ile 22:5-7, tunaona sasa Daudi anamkumbusha mtoto wake kile ambacho alikuwa nacho ndani ya moyo wake kwa habari ya kumjengea Bwana nyumba. Anasema ya kwamba nyumba ya Mungu iwe nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Huyu mtu ambaye amekataliwa kujenga, leo hii anamwambia mwanae kwamba aha, wewe ndiye Bwana amesema utajenga, lakini nyumba iwe nzuri mno, yenye sifa, itakomletea Bwana utukufu na fahari katika nchi zote.
Amen.
Baada ya kumwambia hayo maneno kwenye ule mstari wa 11, Nyakati hiyo wa kwanza 22, tunaona sasa Daudi anambariki mwanae, anamwambia Bwana awe pamoja nawe, ukafanikiwe na ukamjengee Bwana nyumba. Baada ya kumwambia hivyo, lakini hakuishia hapo. Mstari ule wa 13b akamwambia, kwa sababu unajua kitu anachotamani, nyumba iwe nzuri mno, yenye sifa, yenye fahari katika nchi zote. Afu akamwambia kwamba uwe hodari na moyo mkuu, usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliona ile picha ya nyumba ambayo anataka kuijenga ni nyumba ambayo itamletea sifa, ni nyumba ambayo itakuwa na fahari, ni nyumba ambayo watu wakiitazama wanasema hakika Mungu amefanya. Ninakubariki, Bwana awe pamoja nawe, lakini uwe hodari na moyo wenye ushujaa, maana hiki unachojenga hapa si cha kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtia moyo mchungaji wetu ya kwamba awe hodari na moyo mkuu, wala asiogope wala asifadhaike, kwa sababu ametambua thamani ya Mungu, kwamba Mungu anahitajika kujengewa nyumba nzuri yenye fahari ambayo nchi zote Wakiangalia wanamtukuza Bwana. Si habari ambayo inaweza ikamfurahisha kila mmoja. Ina maana kuna changamoto nyingi ambazo utapitia, lakini hapa anamwambia kwamba huwe hodari na moyo mkuu.
Amen.
Hakuishia tu hapo kumencourage mtoto wake, lakini aliendelea pia akawaita na viongozi wote na watu wengine, akawaambia, ninaomba kwenye ule mstari wa 17 Nyakati wa Kwanza 22 waweze kumsaidia huyu Suleiman. Nami leo nasema viongozi wote katika hili kanisa tukaze mwendo, tumsaidie mtumishi wa Bwana, lile Bwana ambalo ameweka ndani yake tumsaidie ili liweze kufika pale ambapo amepewa maono liweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wote ambao Bwana amekuleta mahali hapa, hajakuleta kwa bahati mbaya, amekuleta kwa kusudi maalum. Hebu tumtie moyo, hebu tufanye lile ambalo linatakiwa kuwa. Tunapokuwa kwenye vyumba vyetu vya siri, hebu tuwazie hili jengo kama ambavyo Daudi alikaa akawaza kwamba ninakaa kwenye nyumba nzuri, lakini Bwana wangu anapokaa, sipendezwi napo. Ninakaa kwenye nyumba nzuri, ninaishi mahali pazuri, lakini bado sijamaliza ahadi yangu, lakini bado nyumba ya Bwana haijaisha. Kwa hiyo ninatakiwa nifanye bidii, ninatakiwa nifanye kwa moyo wa kupenda. Ukidhamiria hivyo, Mungu atakutokea kama alivyomtokea Daudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuwapa sasa viongozi, amewapa hayo maagizo pamoja na watu wote, ndipo ambapo sasa tunaona imefika wakati wa Suleiman. Ukisoma kwenye ile Wafalme wa Kwanza sura ile ya 5, tunaona kwamba neno la Mungu linasema Solomon sasa anatuma Suleiman. Oh, nimesahau kuchange. Suleiman anatuma ujumbe kwa mfalme wa Tiro. Kumbuka huyu mfalme wa Tiro, Hiram, ndio yule ambaye alijenga nyumba ya babake, na ndio ilimfanya sasa Daudi akae awaze kusema ninakaa kwenye nyumba nzuri, lakini sanduku la Bwana linakaa kwenye mapazia. Ndipo ambapo anaandika sasa ujumbe kwa Tiro, kwa huyu mfalme Hiram kule Tiro, kwamba nitendee na mimi kama ulivyomtendea baba yangu Daudi ulipompelekea mierezi ya kujengea ikulu. Tazama, karibu nianze kujenga nyumba ya kumwabudia Mwenyezi Mungu, Mungu wangu. Nami nifanyie kama ulivyomfanyia baba, maana wakati umefika, nataka kumjengea Bwana nyumba. Lakini hakuishia hapo, naye akawa anamwazia Bwana mema. Akaendelea akasema, nyumba ninayokusudia kujenga itakuwa nyumba kubwa sana.
Amen.
Nyumba anayokusudia kujenga Suleimani itakuwa nyumba kubwa sana. Lakini na sababu akaitoa, akasema, kwani Mungu wetu ni mkuu zaidi ya miungu yote. Yaani hiki tu ndicho ambacho kinampelekea yeye kujenga nyumba kubwa sana ambayo itampa fahari Mungu, kwa sababu Mungu huyu tunayemtumikia ni Mungu mkuu zaidi ya miungu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na haya ndiyo maono ambayo anayo mchungaji wetu kiongozi, kwamba hii nyumba tunayoijenga Bwana ni nyumba kubwa.
Amen.
Lakini sio kwa sababu tunataka kujionyesha kwamba Iringa sisi tuna pesa au ulimwengu. Tumetambua ya kwamba Mungu wetu ni mkuu kuzidi miungu yote. Fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Kwa nini ujenge kadogodogo?
Amina.
Kwa nini ujenge kadogodogo? Unajua, ukishatambua ukuu wa Mungu wako utafanya makuu vile vile, maana utafikiria mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi sasa kwenye andiko letu, kwenye ile Samueli wa pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 29. Tumeona ya kwamba Daudi alipomwazia tu Bwana mambo mema kwa habari ya ujenzi wa nyumba yake, tunaona ya kwamba Mungu akawa ameahidi baraka zake yeye pamoja na uzao wake. Kwa hiyo Mungu akamwahidia baraka. Sio baraka zake tu, ni baraka za yeye mwenyewe pamoja na kizazi chake. Kwa hiyo hata hivyo, hata sisi vivyo hivyo, tunapomjengea Bwana nyumba ni kwamba kuna baraka ambazo zinaambatana pamoja na sisi. Yaani hatufanyi kazi bure. Kuna baraka ambazo Bwana anaziachilia juu yetu. Kwa hiyo kumjengea Mungu nyumba ni jambo lenye kibali na ni jambo lenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na si wote ambao wanapata neema hii. Yaani ukiona huko mahali hapa na tuna ujenzi, jua tu ni neema ya Bwana. Tunaona Daudi alitamani, lakini hakupata hiyo neema ya kumjengea Bwana nyumba. Hakupata hiyo neema. Na tunaona kwa nini? Ni kwa sababu hakupata hiyo neema, lakini kwa nini Mema. Mungu anataka akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakosa hizi baraka za ujenzi ni kwa sababu unakuta mahali wanapokwenda kusali wanakuta tayari kanisa limeshakamilika. Mwingine anaweza akatafuta akaona hapa kaja akachungulia kuna ujenzi, akatoka. Akaenda akachungulia tena labda Majembe kule kuna ujenzi, akatoka. Yaani anatafuta sehemu ambayo atafika hakuna ujenzi, labda kuna project zingine, ili akae afurahi. Amna, unakimbia baraka. Mungu anapokuambia nenda pale, pale ndio kaniabudu, na ukakutana na jambo kama hili, jua ya kwamba Bwana kuna kitu amekutayarishia. Kuna baraka ambazo amekutayarishia, anataka aziachilie kwako. Kwa ile kuwaza tu au kwa ile kujenga tu, ni kwamba kuna baraka ambazo Mungu amekuandalia ili aweze kuziachilia kwako. Na ili aweze kuziachilia kwako, ataziachilia kwa kupitia mfumo huu wa kumjengea yeye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuta ujenzi mahali fulani, furahi na mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Kama Daudi alivyoenda akaomba akasema, Bwana nakushukuru. Yaani nimewaza ka kitu kadogo tu. Nimewaza ka kitu kadogo lakini umeniambia mambo makubwa ya wakati ujao. Tena sio mimi tu, hata na vizazi vyangu. Ninakushukuru. Kwa hiyo hata sisi tunapokutana na jambo la namna hii, umeingia hapa ni mgeni, ndio kwa mara ya kwanza Mungu amekuongoza. Roho Mtakatifu amekuongoza uje mahali hapa. Jua ya kwamba Mungu kuna kitu ambacho ameandaa ili aweze kukiachilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuta fursa za namna hii, hebu tufurahi. Tufurahi. Ni fursa ambayo inakuja wakati mwingine ni mara chache sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ni fursa, na pia tukumbuke ya kwamba ni kuchaguliwa. Yaani wewe uko hapo umechaguliwa. Ni Bwana amekuchagua. Daudi alitamani lakini hakuchaguliwa. Suleiman yeye ndio aliyechaguliwa. Kwa hiyo na wewe hapo umekuja umekutana na hii fursa, Mungu amekuchagua. Mwambie jirani yako hongera kwa kuchaguliwa. Hongera kwa kuchaguliwa. Usipoteze hii fursa. Usipoteze hii fursa kwa gharama yoyote, usiipoteze. Wala isikufanye uhame. By the way, hata kama utahama, yaani bado Mungu tu analetaga watu wake. Mimi ndo hapo naposhangaa. Yaani ukisema wewe unatoka, Mungu analeta tena wengine. Au wale wale walioko, Mungu hao wanafungua milango wanafanya. Ukirudi unachungulia sasa, nilifikiri labda nilivyotoka haitaende. Hakunaga za namna hiyo. Yaani Mungu wetu anaga vitu vya namna hiyo. Wewe unapotoka sasa, aha, basi nitaka niachilie hiki, basi umekikosa. Kwa hiyo tuzishikilie hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa kwenye ujumbe wetu wa leo, kwenye ile Second Samuel, Samuel ile wa pili, hiyo sura ya 7. Tuangalie sasa baraka za ujenzi wa hekalu la kumwabudia Mungu. Tutaangalia tu baraka za ujenzi wa hekalu la kumwabudia Mungu. Unapochukua hatua ya kujenga mahali ambapo Bwana, mahali ambapo tutamwabudia Bwana, kuna baraka gani? Huyu mwenzetu nikawa nafikiria Daudi aliwaza tu. Sasa what if sisi ambaye umechukua ile, yani umechukua hatua ya kufanya. Huyu aliwaza akaahidiwa haya mambo. Sisi tu tumechukua hatua ya kufanya, lakini kwa moyo wa kupenda imetoka ndani ya moyo wako. Ni mambo gani ambayo Bwana ataachilia kwako? Jambo la kwanza ni kwamba tunapata kwenye ule mstari wa 9 ni kwamba Mungu atakufanyia jina kubwa. Anasema kama majina ya wakuu walioko duniani. Bwana atakupa jina. Hivi nani asiyependa kuwa na jina? Mbona watu, ndio maana unakuta watu wako busy, wanaposti, wanaposti, wanaposti. Si mtu anataka watu wa like, wa like, wa like ili atambulike. Lakini kwa kutumika katika ujenzi wa Bwana, Mungu atakufanyia jina kubwa. Mungu atakufanyia jina kubwa. Atakutambulisha mbele za mataifa, atakutambulisha mbele za watu. Yaani si wanadamu watakaokutambulisha, bali ni yeye mwenyewe ndiye atakayekutambulisha. Na utambulisho wa Mungu, Bwana akikutambulisha, ujue huo ni utambulisho mkubwa ambao unapita tambulisho zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua ya kwamba ninapomjengea Bwana nyumba ambayo hii ndio mimi nitakwenda nitamwabudu yeye, ni kwamba Bwana atanifanyia jina kubwa, Bwana ataniheshimisha, Bwana ataniinua. Na baraka ya pili tunapata kwenye ule mstari wa 10 na kwenye ile Nyakati wa kwanza 17 mstari wa 10a, neno la Mungu linasema kwamba wana wa uovu hawatakutesa tena. Yaani uwe na uhakika unapomtumikia Mungu kwa habari ya ujenzi, wana wa uovu hawatakutesa tena. Mungu atakupigania kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakutetea, wala huna haja ya kujitetea.
Bwana anapokuambia nyamaza, nyamaza. Ni yeye mwenyewe ndiye atakayekutetea. Ni yeye mwenyewe ndiye atakayekushindia katika hiyo vita ambayo watu wamepanga kupigana na wewe. Yaani unapoingia kwenye mashindano tayari wewe una matokeo yako mfukoni. Kwa hiyo unaenda tu pale kwamba unajua nina nini? Nina ushindi. Nilipokuwa nikisoma hapa na kwa habari hii ya ushindi, nikawa nimekumbuka enzi za utoto. Tulipokuwa tukiishi Tabora, walikuja sijui kucheza timu gani na timu ya Tabora. Wamekuja pale na mimi sijui, nikasema ngoja niende uwanjani. Nikaenda uwanjani. Sasa nikashangaa tu hii timu nyingine sijui ilitoka Dar, sijui ilitoka wapi. Ikawa inawafunga tu, wakala magoli mengi sana. Mimi nikasema toka siku hiyo sitafanya nini? Sitaingia tena kwenye mpira kwa sababu wamefungwa sana. Walikuwa tu wanaachia kizembe. Yaani unaona tu mtu kajiangusha, mtu nini? Ndio baadaye mtu akaniambia, yaani hawa walichofanya wameuza timu. Yaani wameshakula pesa. Kwa hiyo pale waliingia tu kwa matokeo ya nini? Ya kushindwa. Yaani waliingia walishauza ile timu kwa sababu hata wangewashinda yale magoli yote bado stili wasingekuwa sijui na ile ya kwenda mbele. Sijui sana mambo ya mpira. Yaani hatua ya kwenda mbele sijui kuingia sijui robo nini sijui. Wasingeingia. Kwa hiyo ndio maana wamefanya hivyo walivyo navyo. Lakini kwa habari yetu sisi ni kwamba tunapoingia kwenye mapambano tayari tunakuwa na matokeo mfukoni. Kwa nini? Tunajua tunaye Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kukuonea, hakuna mtu ambaye ataweza kukutesa, ni kwa sababu ya habari ya kumjengea Bwana nyumba. Na baraka ya tatu ni kwamba Mungu atakustarehesha mbele za adui zako. Na hii utaiona kwenye ule mstari wa 11b. Mungu atakustarehesha mbele ya adui zako. Ataandaa meza mbele ya watesi wako. Utakaa nao na hawezi kukufanya kitu chochote. Maana wakati mwingine maofisini huwa tunahama. Ukishakuta tu ameweka labda vitu vyeusi hivi, unasema kumbe huyu neiba wangu ni mchawi. Unataka uhame ile ofisi. Huna haja ya kuhama. Mungu atakustarehesha. Endelea kukaa. Bwana yuko pamoja naye. Ni yeye ndiye atakayekulinda na ni yeye ndiye anayekulinda siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kutokana na nini? Umemjengea Bwana nyumba, umefanya kwa uaminifu, umemwazia mambo mema huyu Bwana kwa habari ya ujenzi wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana atakustarehesha mbele za adui zako. Una haja ya kuogopa, una haja ya kuhama hicho kijiwe ulicho nacho. Endelea kukaa hapo hapo kama Bwana amesema ukae, kaa hapo hapo na hakuna mtu ambaye atakufanya jambo lolote, kwa sababu tayari Bwana ameweka ujasiri ndani yako. Utajikuta tu una ujasiri wa kukaa mahali pale na watu wanakushangaa, wewe umeweza kukaa na huyo mtu, mbona ni mtu mbaya? Lakini hakuna siri, ni kwamba Bwana ameachilia ujasiri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni yeye ndiye anayekulinda. Na yule mtu anapokutazama anakiona kitu cha tofauti kwako, lakini wale waliokimbia anajua kwamba hawa ninawaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kwa habari ya baraka za ujenzi wa hekalu la kumwabudia Mungu. Na hapa tuna hili hekalu la kumwabudia Mungu. Tunasema ndiyo nyumba ya Mungu, lakini hii ni nyumba ambayo sisi ndio tutakayeingia kumwabudu huyu Mungu wetu. Maana kuna maandiko mahali yanasema Mungu hakai mahali popote, si ndio? Kwamba tumemjengea akaja akakaa. Yaani hii tunajenga ni kwa ajili ya sisi kuingia kuweza kumwabudu huyu Mungu wetu. Lakini kwa nini tunajenga kitu hiki? Ni kwa sababu tumetambua thamani ya Mungu wetu, kwamba Mungu wetu ni mkubwa sana kuzidi miungu yote. Ndio maana tunajenga hivi. Mwingine anaweza kusema Bwana huyu naye kaanzisha ligorofa hii kututesa. Thamani ya Mungu wako wewe huyu Mungu unamtambuaje? Ile thamani ya Mungu unayemuona, unayemtumikia ni yupi? Hiyo ndio itakufanya sasa wewe huku kusema aha, kumbe hapa nifanye hivi, hapa nifanye vile, hapa nifanye vile. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka ya nne ni kwamba Mungu atakujengea nyumba. And this is for real. Mungu atakujengea nyumba unapomtumikia Bwana kwa kumjengea nyumba. Hii tunaipata kwenye ule mstari wa 11c na kwenye ile Nyakati wa Kwanza 17 mstari wa 9a, ya kwamba Bwana atakujengea nyumba yako. Yaani ile nyumba ya kuishi wewe, hii tunayoisemea nyumba, atakujengea. Vipi, kwa namna gani, mimi sijui, lakini ninachojua Bwana atakujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeitwa kwenye huduma fulani, yamkini umesikia kwamba una wito wa uchungaji ndani yako, Mungu atafanya kwa ajili yako. Inapofika wakati wa kutafuta kiwanja wapi ambapo uende ukaweke kanisa ili uweze Bwana, yote hayo Bwana atafanya. Kwa nini? Ni kwa sababu umekumbuka kumjengea nyumba sasa hivi. Baba kila siku anatueleza ya kwamba hizi baraka anazoziona mahali hapa si zile ambazo ameshaangiza kwake. Hizi ni zile ambapo alifanya kule Mlandege. Kwa hiyo vivyo hivyo hata sisi tunapojenga hapa tunawekeza, Mungu atatujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimewashuhudia asubuhi wakati nasoma hii kwamba Mungu atakujengea nyumba. Bwana akanikumbusha kwa habari ya nyumba yangu ya kwamba kipindi niko mwanafunzi nikiwa nasoma kwenye hilo kanisa sasa kama nilivyosema kwamba nilikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo nikatafuta mdada huyo nikampata Mtanzania, akanielekeza akasema, akanikaribisha, njoo ukae pamoja na usali pamoja nasi. Ukiona ni vema basi uweze kuabudu pamoja na sisi. Nikaenda na nikakuta wana project ya ujenzi. Na unajua sisi ni wanafunzi. Wanafunzi unajua hela zetu. Especially na pale mzazi anapokuwa hana. Yaani yeye ndio anakutegemea. Sasa wewe mfadhili akupe na wewe ndio uchomoe kidogo umtumie yeye. Nafikiri tunaelewa maisha yakoje. Lakini nilipofika pale, hii kama ununuzi wa tofali ambao tunafanya hapa, lakini yule mchungaji alitengeneza posta kubwa sana. Akawa ameiweka hapo kwenye ukuta. Afu ameweka vitofali vidogo vidogo. Kwa hiyo akasema kila mtu anunue tofali zake. Kwa hiyo ukija Jumapili wewe unaandika jina lako kwenye hiyo tofali. Kama ni tofali moja au tofali mbili unaandika Sara, kama ni moja, kama ni mbili unaandika Sara, na ingine tena unaandika Sara. Kwa hiyo siku hiyo unakuwa umenunua labda matofali mawili. Na nafikiri ilikuwa ni kama randi 50 hivi. Sijajua ni shilingi ngapi kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nikawa hivyo, ikifika Jumapili naenda naandika tu hata moja. Wakati mwingine unajikuta umetoa hata ile hela ya kula, siku hiyo unashinda njaa, lakini umeandika pale. Lakini kumbuka nini? Nilipokuwa kwenye maombi, hiyo ni 2007. Mwisho wa 2007, 2008 ndio nilirudi. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye maombi nikawa nikimuomba Mungu kwamba ninaporudi naomba Bwana unipatie kiwanja. Naomba Bwana unijengee nyumba. Na nikamwambia Bwana sehemu ambayo nataka. Nahitaji Bwana kiwanja da, lakini nikajisemea aka kaneno lakini pale tu upendezwapo wewe, nilijisemea tu, lakini mimi moyoni mwangu ilikuwa ni da ndo nataka. Yaani Mungu naye anatujua. Lakini kama vile upendavyo wewe, lakini kamoyo ni da. Na kweli Mungu akafanya. Nimefika kweli, yani sijui ilikuwaje, ndipo Bwana ananikumbusha the way ambavyo nilipata hicho kiwanja. Ilikuwa nilipofika nilikuwa nimeenda nimepata kazi Moshi. Kwa hiyo nimefika kule Moshi, akatokea tu kaka mmoja ambaye tulisoma naye. Akaniambia, Sara, kuna viwanja da. Alafu kuna shangazi yangu amenitafutia viwanja vitatu. Wewe nani, unaonaje nikupatie kimoja? Nikamwambia mimi ndo nimeanza kazi na nimerudi, baba ni mgonjwa. Mimi ndio mtoto wa kwanza na ndiye ninayemhudumia. Nina kwanza nina kama sijui miezi 8 miezi mingapi. Yaani kipato changu ni kwamba ninapopata ni kula na pia namhudumia mzee. Akasema basi mimi nitafanya nini? Nitakupatia hiyo pesa. Kwa hiyo nitakupatia hiyo pesa, kwa hiyo utakuwa unanilipa kidogo kidogo, nakupa na hii akaunti yangu. Ndio maana nasema hivi, Bwana atakujengea nyumba. Yaani kwa jinsi gani mimi sijui. How I don't know, but what I know, God will build my house. That is what I know. Kwa hiyo ndivyo alivyofanya. Akalipa kile kiwanja, tukaenda nikachukua. Mpaka leo tumejenga nyumba, nyumba kubwa tu, nyumba nzuri. Lakini sivyo ile ambavyo natamani iwe. Nilipokuwa naipiga kwenye picha nyumba ambayo natamani iwe. Yaani nasemea nzuri, wewe unaweza ukaiona ukasema sio nzuri, lakini mimi kwa macho yangu ni nzuri. Baba amefika. Ni nzuri, lakini bado haijafikia pale ambapo natamani iwe. Lakini ninajua Bwana atafanya. How I don't know, but what I know that God will do it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema atakujengea nyumba ni uhakika. Unapofanya hapa hupotezi. Mungu atakujengea nyumba. Uwe ni mtumishi, Bwana atakujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baraka ya tano tunaipata kwenye ule mstari wa 12 mpaka wa 16. Kumbuka hapa Daudi yeye aliwaza tu na Mungu akamwahidia haya mambo yote. Lakini sisi leo tumeingia katika matendo ya kwamba tunamjengea Bwana nyumba. Neno la Mungu linasema uzao wako utakuwa imara na wenye baraka. Uzao wako utakuwa imara na wenye baraka. Tena anamwambia hata utakapolala katika Bwana, bado Mungu ataendelea kuimarisha uzao wako. Bado Mungu ataendelea kuutunza uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale mambo ambayo umeyatamani kuyafanya, hata kama utawahi kulala katika Bwana, Mungu atakuchukua kwa wakati wake kabla hajatimia. Tambua ya kwamba yupo mtu ambaye Bwana atamuinua ili kuweza kukamilisha yale ambayo ulikuwa unataka kuyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Hichi ndicho ambacho Mungu alifanya kwa Daudi. Alitamani, lakini Bwana akasema sio wewe, bali ni mtoto wako ndiye ambayo atafanya mambo haya. Nikakumbuka tena ushuhuda mmoja. Kipindi tena nasoma nilipoenda ile 2014 15, nikawa naabudu mahali fulani kwa mchungaji fulani pale ambaye amefariki mwezi wa 3 mwaka huu. Nimefika pale, yule mchungaji anaumwa sana, lakini nilikuta tayari yuko na maono ya kumjengea Bwana nyumba. Akawa na ile picha kabisa. Kwa hiyo mama mchungaji akawa anatuonyesha, hii ndio picha ambayo Mungu anamtaka mtumishi wake aweze kumjengea nyumba. Ametamani sana, lakini japo anaumwa, yuko serious, lakini hiki ndicho kitu ambacho ametamani. Basi ukapita pale mchakato, kamati zikaundwa nini, ikaanza hizo nani au changizo la ujenzi. Kukati the story short, hivi ninavyokuambia leo, yule mchungaji amefariki mwezi huu wa 3, lakini tayari pale kulikuwa kuna eneo kubwa ambalo limejengwa gorofa, kwa hiyo likawa kama pagala. Lile eneo lilianza kuuzwa kwa milioni 150. Tukakutana na huyo nani mwenye hilo eneo, akasema milioni 150, akashuka mpaka kwenye 120. Hatuna. Lakini Mungu alivyofanya njia kwa yule baba tu, huyu mchungaji kuwaza jambo jema la kumjengea Bwana nyumba, ikaja tena kumbe ile nyumba aliikopea. Kwa hiyo wale watu wa benki wakapita, wanataka sasa kuipiga mnada, lakini gesi walianzia wapi? Walianzia pale pale kanisani, kwamba wewe ndio uko karibu, je, unataka? Sasa niulize kwa milioni ngapi? Nusu ya ile milioni 70. Hivi ninavyokuambia leo Mungu amewasaidia, wameweza, nafikiri ni wiki, ni kama miezi miwili wamemaliza kulipia ule ujenzi wa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile ulichonacho moyoni si kama Bwana atakiacha tukipotea, hamna. Atainua watu ili waweze kukiendeleza na kitafika mahali pale ambapo unataka we, ulitamani wewe kuona yale maono yako yanaweza kufika. Na zaidi ya yote, hizo baraka unazopata haziishii kwako tu, kama nilivyosema ya kwamba uzao wako utakuwa imara na wenye baraka. Mungu atakibariki kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa. Mungu atatunza wana wako. Tukienda kwenye ile baraka ya 6 ni kwenye ule mstari wa 16b. Na ukifungua kwenye ile Nyakati wa kwanza, sura ile ya 17 mstari wa 12b, inasema uongozi wako utaimarishwa na Mungu mwenyewe. Uongozi wako utaimarishwa na Mungu mwenyewe. Mungu anapokuwa amekuweka kwenye nafasi fulani, Mungu lazima atakufanikisha. Tumeona baba yetu na tumeona askofu kwenye uongozi walionao. Mimi sijasikia, sijui labda kama kuna kupambana, lakini sijasikia sehemu ambayo nimeenda nikasikia wanazungumziwa mabaya. Hakuna. Wamefanya mambo makubwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu walimtumikia Bwana kwa habari ya ujenzi. Mungu akaimarisha nafasi walizokuwa nazo. Wakaendelea kumtumikia, wameendelea kumtumikia mpaka hivi wamekuja kung'atuka, wameng'atuka kwa heshima. Kwa hiyo vivyo hivyo hata sisi mahali popote ambapo Bwana atakuwa ametuweka, ataimarisha ile nafasi ambayo Bwana ametuweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huna haja ya kwenda kwa sangoma eti uzindike sijui mme wako, uzindike sijui uzindike nyumba yako, sijui uzindike biashara yako, uzindike hiyo kazi yako. Wengine wakiteuliwa tu leo na rais, basi kesho unakuta wameenda kwa sangoma. Hii nafasi hii, hebu nanichomelea chomelea. Hamna haja. Sisi tukazane tu, sisi chomelea yetu ni kumtumikia tu Mungu. Tumtumikie Bwana, yeye anafanya mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimewashuhudia tena asubuhi hapa. Mwezi uliopita nilikuwa niko kwenye bajaji narudi nyumbani. Unajua kwenye bajaji tunakaa watu watatu huku nyuma. Kwa hiyo tumekaa watu watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja. Yule mwanaume sijui zilianzia wapi mpaka zikafikia story kwamba yule mwanaume sasa akaanza kutuelezea habari za wafanyabiashara wa hapa Iringa kwetu, sitawataja majina. Kwa hiyo akaanza kusema kwamba fulani fulani pale huwezi kuiba, ukienda kwa fulani pale huwezi kuiba, ukienda kwa fulani pale huwezi kuiba. Lakini ilitokea siku moja akatokea mama mmoja akaenda duka moja, akawa ameiba kitenge, ameficha vizuri tu, kaondoka vizuri. Sijajua kama alikuwa na kamera hilo duka au halina. Kwa hiyo ameondoka, amefika nyumbani, akapanda aisi, kafika nyumbani. Kufika pale nyumbani, ila anataka tu kukitua kile kitenge. Kile kitenge kikamwambia sisi hatukai mahali pachafu, turudishe. Hatukai mahali pachafu.
Kusikia hivyo akaona hapa, hiyo hiyo saa moja akakichukua tena akabana. Huyo kaenda akasubiri usafiri, kapanda, akarudisha kile kitenge mpaka kwenye lile duka, akaangalia tu, akaona kama hawamuoni. Mimi nafikiri watakuwa walikuwa wanamuona. Akaona kama hawamuoni, akakitupia tu pap, huyo akaondoka zake kwa amani zake. Duka lingine tena walienda wengine kuiba, akasema wale watu wakawa wanazunguka pale pale, wanazunguka pale pale mpaka mwenyewe alipokuja akamwambia, shida ni nini? Asa tulitaka kuiba. Akamwambia, sasa basi mmeshindwa, basi ondokeni. Kwa hiyo yule mama akasemaje? Akasema, yani mimi hiyo dawa ndio naitaka. Si haiui. Hiyo haiui. Yaani mimi kuua tu ndio ambacho sitaki. Lakini hiyo ya kwamba akaenda akarudisha, hiyo ndio naitaka. Sasa kila nikitaka kuchangia kwenye mawazo, kila nikitaka kuchangia yale maongezi, huku Roho Mtakatifu ananikataza. Nataka kuongea, Roho Mtakatifu ananikataza. Baadaye sasa huyu wa kiume naye akatoa ushuhuda pale pale, akasema lakini yupo nani mwingine, kuna mchungaji mmoja hapo Tumaini. Na hivyo hivyo aliingia bwana akafungua kaduka kake, wakaingia vibaka sijui wakapola vitu vyake. Lakini ilipofika jioni wakavirudisha vitu vyote. Hapo hapo Roho Mtakatifu akaniambia hapa ongea. Kwa hiyo na mimi hapo nikachomekea nikamwambia, unasikia? Unaona umenena jambo jema. Kumbe haina haja ya kwenda kwa mganga bwana. Yaani kule utapoteza hela, utapoteza nini, unaona? Atasema lete kuku, lete nini, lakini si unaona kumbe yupo Mungu ambaye anaweza, ukimwendea tu yeye anaweza kufanya ulinzi wa biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tayari tukawa tumeshafika pale kwa Shayo, basi nikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ataimarisha biashara yako. Mungu ndiye ambaye atakuwa mlinzi wa kazi ambayo unaifanya au wa biashara ambayo unaifanya. Uongozi ambao Bwana amekupa atauimarisha na utastawi, atakufanyia jina kubwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umemjengea Bwana nyumba, umemwazia Bwana jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka ya mwisho tumalizie hapa, inapatikana kwenye ule mstari wa 25 mpaka 29, ambapo tunaona sasa Daudi anaongea kwa habari ya kile ambacho Bwana alikuwa amesema. Anamuomba sasa Bwana aweze kutimiza. Tunasema ya kwamba utakuwa unatengeneza agano la Mungu wako na vizazi vyako. Utakapomjengea Bwana nyumba, ina maana Bwana anafanya agano na wewe, lakini sio wewe tu, ni pamoja na vizazi vyako. Yaani wale watoto wako, anasema Mungu wenyewe ndio watakuwa watoto wake, na wao wale watamwita Mungu, atakuwa ni mzazi wao, atakuwa ni baba yao. Hivi Mungu akiwa baba yako, kuna kitu ambacho unakosa? Hakuna, kwa sababu vyote ni vya kwake. Utakosa nini? Hakuna kitu ambacho unaweza kukikosa. Kwa hiyo vitu vyote vitakuwa ni vya kwako. Na hapa ndipo ambapo sasa nikamkumbuka Simeon. Kuna kipindi ambapo tulijifunza lile somo la 15 kwenye shule ya wanafunzi kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Tunaona ya kwamba Simeoni alikuwa ameahidiwa kwamba atakapomuona Yesu ndipo ambapo ataweza kufa. Nafikiri labda sijui aliomba aondoke, labda alikuwa ameshakaa sana akaona sasa niende nikapumzika, lakini akamwambia huwezi kutoka mpaka umemuona Masihi. Lakini inafika mahali kwenye ile Mathayo 2:1-18 na Luka 2:1-20 ndipo ambapo anasema sasa Bwana waweza mruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Haya ni maneno mazuri sana. Ni maneno ambayo mtu ana uhakika na mahali anakokwenda. Ni maneno ambayo mtu ana hakika hata vile nilivyoviacha yupo mtu ambaye Bwana atamuinua na vitaweza kuendelea tena zaidi ya vile ambavyo nimefikiria. Ni maneno ambayo mtu anafikiria ya kwamba hata kama nina watoto, hata kama ni wadogo, lakini ninajua yupo Mungu ambaye atakuwa baba yao. Yupo Mungu ambaye atawategemeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ndizo baraka na nyingine nyingi ambazo Roho Mtakatifu atakufunulia, ambapo tunapofanya kwa habari ya ujenzi, kwa habari ya kumjengea Mungu hekalu, kwa ajili ya kumwabudia, Bwana anaachilia baraka nyingi sana juu yetu. Kwa hiyo tusione ya kwamba tunapoteza. Hapana. Hakuna anayepoteza. Hakuna anayepoteza. Lakini tuwe na moyo mkuu na moyo wenye ushujaa. Wala tusiogope, wala tusifadhaike, kwa sababu fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Sasa kama yeye ndio amesema tumemwazia jambo jema, naye akaona hili ni jema na akaweza kutufanikisha. Kwa hiyo nasi tuendelee kumtia moyo mchungaji wetu, tuendelee kumsapoti mchungaji wetu. Wale tulioahidi, Mungu atusaidie. Nina hakika Mungu atafungua milango. Na Mungu anapofungua milango, hebu tambua ahadi yako. Unajua unapomaliza unajisikia kama huru. Mimi huwa najisikia kama Nimefungwa. Lakini ninapokuwa nimemaliza huwa najisikia huru. Yaani na uwezo kwa kuchukua hela saizi nikasema naita nini? Mimi napenda kitimoto. Nikaita boda boda aniletee kitimoto. Na uwezo huo kwa sababu nina amani ndani yangu. Nimemaliza ahadi. Lakini pale unaposema Petro, nitie wa boda niletee, unakumbushwa nini? Hujamaliza. Hujamaliza. Kwani haka ka 11,000 ungepeleka kutangua, si ungekuwa tayari umepunguza? Ikiwa 200,000, inabakia 200,000. Tayari umeshapunguza 10,000. Inabaki 190,000. Kwa hiyo hebu tumjengee Bwana nyumba. Mungu atusaidie na baraka hizi zitaambatana pamoja naye. Naomba tusimame. Tumeona kwa habari ya Daudi. Kwa kumwazia tu Bwana jambo jema, Bwana akaona kweli huyu mtu ameniwazia jambo jema. Na ndipo ambapo akamwaidia zile baraka ambazo amemwahidi, japokuwa yeye hatajenga bali atajenga Suleiman, lakini kuna baraka hizi ambazo nimezitaja hapa ndizo ambazo Bwana alikuwa amemwaidia. Na akaenda mbele za Mungu akamshukuru Mungu. Ninakushukuru kwa sababu umeniwazia mambo makuu. Mimi nimewaza tu kidogo. Mimi nimeahidi tu pesa kidogo, lakini wewe umeniwazia mambo makuu. Hakika Mungu naomba utimize yale ambayo umesema. Nami ninasema hakika kile ambacho tumemwaidia Bwana ni kidogo sana, kwa sababu pesa na dhahabu ni mali yake. Kwa hiyo ni kitu kidogo. Tutakapotangua, tutakapoahidi hata kwa wale ambao hawajaahidi, Mungu anakwenda kutufanyia mambo ya ajabu. Na utakwenda kushangaa. Na Mungu atakukumbusha kama mimi alivyonikumbusha wakati nasoma haya maandiko. Unakumbuka siku zile ulienda ukutani pale ukaandika kwa habari ya kununua tofali, japo hata kama ulikuwa unanunua tu tofali moja, lakini Mungu amefanya kitu. Mungu anakumbuka, hajawahi kula cha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya naye anafanya zaidi kwako, yani zaidi na zaidi. Inafika mahali unakuwa kama Daudi, unasema mbona mimi nimefanya kidogo, lakini wewe ndio nature yake. Kwa hiyo tuwe na wivu na huyu Mungu wetu, kama ambavyo Daudi alikuwa na wivu, japokuwa mimi simjengei, lakini ninaandaa vitu, namwandalia mwanangu mtaji. Alikuwa na wivu na huyu Mungu. Alikubali ya kwamba Mungu asionekane ya kwamba ni Mungu dhaifu, kwamba ni Mungu asiyeweza. Tumfanye Mungu wetu aweze kuonekana ya kwamba si Mungu dhaifu, ni Mungu anayeweza. Bwana akatuwezeshe tumuamini huyu Mungu wetu, tuweze kumtumaini kwa uweza wake ya kwamba inawezekana. Kwa nguvu za Mungu inawezekana, kwa mamlaka yake inawezekana. Yaani hivi vyote ni vyake, ni sisi tu kuweka ule utayari na yeye anakwenda kuviachilia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi. Hebu muombe Mungu akusaidie kuweza kutangua ahadi ulionayo, na pia Mungu kuweka ule wivu wake ndani yako. Mungu aweke, yani utamani, yani kama alivyosema Suleiman kwamba nataka kujenga nyumba kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu nimetambua Mungu wangu ni mkuu kuliko miungu yote. Yaani tukiwa na hii mentality ya kufikiri hivyo, tutajikuta kwamba tunafanya mambo makuu sana kwa huyu Mungu wetu. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, tukamwombe Mungu akaweze kutusaidia. Na zaidi ya yote, kama ambavyo Daudi alisema mbele za Mungu, umetamka haya Baba, ninaomba ukayatimize. Nawe umetamka ile ahadi yako ambayo ulimwahidia Bwana. Hebu mwambie Bwana, baraka ambazo zinaambatana na hichi ambacho nimeahidi zikatimie sawasawa na mapenzi yako. Twende mbele za Mungu. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu, Baba, ninakushukuru. Asante Bwana.